Tuweze kupata amani. Baba unayetupenda, tunakushukuru kwa maana umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kujifunza pale asubuhi hadi wakati huu. Tunapoenda kujifunza neno lako kwa mara nyingine, zungumza nasi, tuelekeze, tuomba kwa Kristo aliye Bwana mwombezi wetu.
Amen.
Naomba unisaidie na hiyo mic. Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Mpo wazima? Mpo salama? Okay. So katika kipindi cha wakati huu nawakaribisha tuweze kujifunza katika somo ambalo ni mahubiri ya Kristo. Tunaposema ni mahubiri ya Kristo, ninaenda kuangazia hadithi moja au mahubiri ambayo Kristo aliweza kuyahubiri, niweze kuyapatia uhai kwa mara nyingine kwa niaba yake, tunapoenda kuisoma pamoja kutoka kwa maandiko matakatifu. Katika siku ya leo, jinsi ambavyo mnaweza kuona hapo, tunaenda kujifunza na kusoma kuhusu mpanzi, kumaanisha kwa Kiswahili tunasema the sower. Haya ni mahubiri ambayo Kristo aliyapeana kupitia mfano. Kitabu cha Marko 4. Kitabu cha Marko 4. Tuko pale 24. Kidogo tu. Tuanze Marko 4, tuanzie Marko chapter 4. Naomba tusome verse 3. Kwanza tungesoma hadithi yote from Marko chapter 4 verse 3 tufike hadi verse 8. Inasemaje? Inasema vipi hiyo?
Sikilizeni.
Sikilizeni.
Tazama mpanzi.
Ningelipenda apewe mic. Kuna mic moja kwa pale nafikiria ambayo haitumiki. Sikilizeni. Kristo anaita wanaomsikiza wampatie sikio, na ndio maana anaanza kwa kusema ya kwamba sikilizeni, kumaanisha anahitaji attention yako. Ndio maana mimi jioni ya leo, kila mmoja anayesikia sauti hii, ukiwa hapa kanisani au ukiwa mahali pengine, hebu tusikilize ujumbe huu. Anasema sikilizeni. Hiyo mic ishike mahali ambapo utashinda ikishikia kelele hiyo. Basi tuendelee kusoma na mbele. Sikilizeni.
Sikilizeni.
Naam.
Tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Tazama, mpanzi alitoka akaenda kupanda.
Ikawa alipokuwa akipanda,
Na ikawa alipokuwa akipanda,
mbegu nyingine ilianguka kando ya njia,
mbegu nyingine ikaanguka kwa njia,
wakaja ndege wakaila.
wakaja ndege wakaila.
Nyingine ikaanguka penye mwamba,
Na mbegu nyingine ikaanguka kwenye mwamba.
pasipokuwa na udongo mwingi,
Na mahali hapo kwenye mwamba hapakuwa na udongo mwingi, kumaanisha mwamba ulikuwa chini, alafu mchanga mdogo ulikuwa juu.
mara ikaota kwa kuwa na udongo haba.
Na mara ikafanya kitu gani?
Ikaota
Ikaota.
kwa kuwa na udongo haba.
Kwa maana ilikuwa na udongo haba.
Hata jua lilipozuka
Hata jua ilipozuka, kumaanisha na hata jua ilipowaka,
iliungua,
na ile mbegu ikaweza kuungua.
na kwa kuwa haina mizizi
Na kwa kuwa haikuwa na mizizi ikanyauka.
ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba,
Na nyingine ikaanguka kwenye miiba,
ile miiba ikamea ikaisonga,
na ile miiba ikamea ikaisonga.
isizae matunda, isizae matunda.
Ikafanya nini? Ndiposa haikuzaa matunda.
Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri,
Na zingine zikaanguka kwenye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa.
zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa. 1:30.
Asante, mpaka hapo naomba tukomee hapo. So kwenye mfano huu Kristo anapeana mahubiri kupitia kitu halisi kinachoweza kuonekana na kinachoweza kufahamika na wanadamu waliokuwa wanamsikia kwa wakati huo. So akasema, tazama mpanzi amefanya kitu gani? Tazama, kuna sentensi inayotumika pale mstari Ule wa tatu. Tazama, sikilizeni, tazama, mpanzi alifanya kitu gani? Alitoka kwenda. Kwa hivyo kuna pointi ya kwanza ambayo ni kwamba mpanzi alitoka akaenda kupanda. Na tunapoendelea kusoma kwenye hadithi hii tutajua kujua maana na uzito wa sentensi hiyo kwamba alitoka. Lakini kwa sasa tunapata ya kwamba mbegu ya mpanzi ilianguka katika sehemu tofauti tofauti. Namba ya kwanza ndio hiyo. Namba ya pili, kuna mahali ambapo mbegu ya mpanzi ilianguka ambao hakuangusha. Hakuna mpanzi yeyote ambaye ataangusha mbegu kwa barabara, anasema anaipanda, si kweli? Lakini tunaambiwa kwamba kuna mbegu iliyoanguka kwenye barabara, kumaanisha hiyo haikuwa makusudio yake, lakini angalau mbegu ilianguka pale. Kuna mbegu iliyoanguka mahali kulikuwa na mwamba na udongo mchache juu. Mbegu hiyo tunaambiwa ilipomea, kwa maana haikuwa na mizizi, jua ilipokuja ikakauka. Kumaanisha kuna pointi mbili za kuchukua pale. Kulikuwa na mwamba na haikuwa na mizizi. Actually mambo matatu. Kulikuwa na mwamba, haikuwa na mizizi, na jua ilipokuja ikafanya kitu gani? Mambo mangapi hapo? Mambo matatu. Kulikuwa na udongo mwingine mahali ambapo ilianguka kwenye nini? Kwenye sehemu ya miba. Alafu nyingine tunaambiwa ikaanguka kwenye udongo ulio mzuri. Na pointi ya kwanza ni sentensi hii inayosema tazama mpanzi akaondoka. Tunapozungumzia kwamba tunazungumzia mpanzi, lazima tujiulize jambo la kwanza. Kwenye maandiko mpanzi anaenda kupanda ni nani? Tunapoenda kwenye kitabu cha Matthew, kitabu cha Matthew 13. Kitabu cha Matthew 13. Matthew 13 mstari wa 37 inasemaje? Matthew 13 verse 37. Anasema vipi?
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema, asante, ni mwana wa Adamu.
ni mwana wa Adamu.
Kwa hivyo tunapozungumzia mpanzi, Kristo anapopeana parable hii au mfano huu, anapozungumza mpanzi akaenda, anazungumzia nani hasa? Kwa hivyo anazungumzia Kristo. Sentensi hii kwamba akaenda inazungumzia kilichomgharimu Kristo. Na sijui naomba wazazi, watoto, nisikuwe nikishinda nikiambia watoto kitu kutoka hapa mbele. Ukiwa karibu na mtoto yoyote anapofanya vituko, mshughulikie, sawa? Yeah. Tusikubali shetani akatumia watoto kutupatia distraction. So hiyo si tabia nzuri hiyo. So point ni hii kwamba Kristo anazungumziwa ya kwamba akaenda, kumaanisha Kristo kwenye kazi yake ya kuokoa binadamu ilimgharimu kutoka na kwenda. Unapoangalia Kristo ilimlazimisha na ikambidisha aje duniani kutuokoa sisi, sio? Hakutuokoa akiwa amebaki kwenye makao yake. Ilimlazimisha Kristo akachukua ubinadamu akaja duniani kupanda mbegu iliyo nini? Iliyo njema. Makusudio yake akitamani apate matunda, apate chakula. Kwa hivyo tunapata hapa sentensi hii labda kwetu haitakuwa na maana au na uzito, lakini kwa wale waliokuwa wanaisikia walikuwa wanajua uzito wa sentensi hii. Kwa nini? Waliokuwa wanamsikia walikuwa wanaishi katika sehemu iliyokuwa inazingirwa na ukuta. Kwa hivyo mtu aliyekuwa anafanya kazi ya ukulima ilikuwa inambidi atoke kwenye makao yaliyokuwa yamelindwa, makao yaliyokuwa salama, aende milimani, aende kupanda kule milimani, mahali ambapo hamna nini? Hauna ulinzi na usalama. Kwa hivyo Kristo anapozungumza na wana wa Israeli na wanafunzi wa Kristo na Wayahudi hawa wote, alikuwa anasema ya kwamba ilimgharimu yeye kuja duniani, katika dunia ambayo inafananishwa kama sehemu isiyokuwa salama. Kwa mfano, assume kwamba unakaa katika center fulani Mahali ambapo kuna usalama unaotosha, lakini unafanya ukulima mahali ambapo ni msituni, mahali ambapo kuna wanyama. Swali ni hili, unapoenda pale kulima na kupanda, unahatarisha maisha yako au hauhatarishi maisha yako? Unahatarisha, sio? Kwa hivyo Kristo anaposema kwamba mpanzi akaenda, anazungumzia kilichomgharimu Kristo wakati anapokuja duniani kukomboa binadamu, kwamba ilimgharimu kujihatarisha maisha yake, akaacha makao yaliyokuwa salama mbinguni, akaacha makao yaliyokuwa yamejaa na amani, makao yaliyokuwa yamejaa na utulivu, akaja duniani mahali ambapo palikuwa pamejaa dhuluma, pamejaa mateso na shida. Makusudio yake ni apande mbegu, sawa sawa. Ndio maana hapa sentensi moja inayosema hivi, ninaamini mnaona sentensi hii ni kitabu kipi, sawa? Tunaposoma kitabu COL, COL kwa wale ambao labda hamjui ni Christ Object Lesson. Kimeandikwa na nani? Ellen White. So sitashinda nikisema Christ Object Lesson 36 paragraph 1. The sower went forth to sow. Hiyo ndio pointi ya kwanza kwamba mpanzi alienda kufanya kitu gani? Kupanda. Katika makao jinsi tulivyosema ya kwamba waliokuwa wanakaa kule mashariki walikuwa wanakaa katika sehemu ambayo ilikuwa imezingirwa na hatari. Kulikuwa na hali ya violence, ni dhuluma na vita, na watu walikuwa wanapenda kukaa katika miji iliyokuwa imezungukwa na nini? Na ukuta. Kwa hivyo mpanzi yeyote ilikuwa inamgharimu aweze kuamka kila siku kuenda nje ya nini? Nje ya ukuta, kwa sababu ya kufanya kazi ya kufanya nini? Ya kupanda. Hivyo hivyo, hiyo ndio pointi ya kwanza. Hivyo hivyo Kristo naye ilimbidi atoke kwenye makao yake ya mbinguni aende. Aliacha nyumba yake iliyokuwa salama na ya amani, akawacha utukufu aliyokuwa nao na baba yake tangu ulimwengu uwepo, akayawacha yote, hata nafasi yake na kiti chake cha ufalme, akaja katika dunia hii, mahali ambapo kuna nini? Suffering, shida, majaribu, temptation, na akaja katika mahali ambapo palikuwa na upweke na mahali ambapo ilimbidi aende akipanda kwa machozi. Sawa? Kwa hivyo kwa kifupi, sentensi hiyo ya kwanza inatupatia kilichogharimu Kristo kwa wokovu wako na wokovu wangu. Sawa sawa? Kwa hivyo Kristo hakuja kutuokoa hapa duniani kana kwamba dunia ilikuwa ni paradiso fulani alikuja kutembea. Alikuja kufanya kazi ambayo ilikuwa ni ngumu, ambayo inafananishwa na mpanzi anayeenda kupanda kazi, kupanda katika sehemu ambayo si salama. Kumaanisha akajihatarisha maisha yake kuja kukuokoa wewe na nani? Huo sio upendo jamani? Ni upendo. Akahatarisha maisha yake kwa makusudi ya kuja kupanda mbegu iliyo njema katika maisha yetu, ndiposa tuwe watoto wake. Na hivyo hivyo hii sentensi basi inatukumbusha sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama watu ambao tunaitwa Wakristo. Naamini mnaona inapotoka, sawa? Sisi kama Wakristo, his servants in the like manner, sisi kama watumishi wake lazima nasi pia tuondoke tu kama yeye alivyofanya kitu gani? Alivyoondoka. Sasa hii inamaanishaje? Hii inamaanisha wakati mwingine kupeleka injili ya Kristo itakugharimu uondoke kwenye usalama wako na kuacha vilivyo vyako vizuri, kuenda katika mahali ya kujinyima, mahali ambapo haungependa kukaa hapo kama sio Kristo amekutuma pale. Sio kama mnanipata vizuri. Kuna watu kwa mfano, sijui kama mnajua mtu mmoja aliyeimba wimbo unaosema kwamba nimeamua kumfuata nani? Nimeamua kumfuata Yesu. Unajua wimbo? Wangapi ambao wanajua historia ya mtu aliyetunga wimbo huo? Mtu aliyetunga huu wimbo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni missionary, lakini alitoka katika nchi nyingine kwenda kuhubiri India. Alipokwenda kuhubiri India, mara ya kwanza anapofika India akagundua kwamba watu wa India ni watu ambao walikuwa ni wakatili, watu ambao walikuwa wanapenda kuua sana, na ni watu ambao walikuwa wanapenda itikadi na tamaduni zao. So akaambiwa ya kwamba hapa haufai kuhubiri kitu gani? Kuhubiri Injili. So aliposema kwamba hatahubiri, akaambiwa asihubiri Injili hapa, yeye akasema ya kwamba itambidi afanye kitu gani? Hahubiri ile Injili pale.
So alipokuwa anahubiri ile injili pale, mtu mmoja aliyekuwa mzee wa kijiji ya mtaa huo akapokea ile injili. Huyu mtu ndiye anayetunga huu wimbo kule India. So alipopokea injili, wale watu wa sehemu ile wakakasirika kwa sababu mtu wao na kiongozi wao wa kijiji, kiongozi kama mzee wa kijiji wa sehemu hii, amekubali ujumbe usio wa kawaida, usio wa kawaida kumaanisha kwamba ujumbe ambao si tamaduni yao. Wakamwita huyu mtu akamwambia, tumekupatia muda uweze kuacha kumfuata nani? Kumfuata Kristo. Wakamwambia, tumekupatia muda uache kumfuata nani? Uache kumfuata Kristo. Huyu mtu akawaambia kwamba mimi nimeamua kumfuata nani? Kumfuata Kristo. Kwa hivyo kile ambacho nitakifanyia ni kumfuata Kristo na wala sitamwacha Kristo. Sasa wakaangalia huyu mtu amekataa. Alipokataa basi wakamwambia utaona kile ambacho tutakufanyia. Wakachukua watoto wake. Walipochukua watoto wake wakaenda wakaweka gerezani, wakamwambia tumekupatia nafasi uache huyu Kristo kumfuata au tuue watoto wako. Huyu jamaa akasema hivi, nimeamua kumfuata Kristo hata kama hakuna atakayeenda nami, nimeamua kumfuata Kristo. Kumaanisha akasema hawezi mkana Kristo kwa sababu ya familia. Of course wakachukua yule jamaa, watoto wake wakamchukua, wakauawa watoto wake, na mwishowe pia wakaua mke wake pia. Walipoua mke wake wakamwambia sasa itabidi ufanye kitu gani? Wakaache kufuata huyu Kristo. Kama hutawacha ni wewe mwenyewe utafanya kitu gani? Wewe mwenyewe utakufa. Ndiposa huyu mtu akasema pia simwachi Kristo, na baadaye wakamuua. Ndiposa wimbo ukatungwa kwamba nimeamua kumfuata nani? Hata kama hakutakuwa na yeyote, mimi nimefanya kitu gani? Nimeamua. Hata kama hakuna atakayenifuata, mimi nimefanya kitu gani? Nimeamua. Hii ndiyo gharama ya kuwa mtumishi wa Mungu kwa kweli. Itakugharimu vitu vingi, itakubidi uache marafiki wengi, itakubidi uache sehemu uliyokuwa unaizoea. Kwa mfano, hebu fikiria kwamba leo tukwambie, kwa mfano kama ni mzee Joel wangu pale, nikwambie uende kuhubiri Turkana, utaenda kwa raha?
Utaenda kwa
Mzee Joel, wewe unauliza swali, utaenda kwa raha? Naomba kuuliza,
Kama una nini huwezi enda kwa haraka.
umeenda Turkana?
Mimi sijaifika, lakini naiona kwa
Unapoiona kwa runinga inakaa mahali pa kukaa. Leo Mungu akikwambia kwamba nenda Turkana ukahubiri, utaenda? Utaenda.
uwezo wake nitaenda.
Kwa uwezo wake utaenda, lakini utakuwa umetimiza kile ambacho Kristo alikuwa anakisema ya kwamba na mpanzi akaenda, kumaanisha ilimgharimu kitu. Akatoka kwenye usalama wake, akatoka kwenye makao yake yaliyokuwa mazuri, akaenda kupanda mbegu mahali pengine. Ndio maana ya sentensi hiyo. Umenipata vizuri? Na Abrahamu pia alipokuwa anaitwa amtumikie Mungu, Daniel, Abrahamu aliambiwa wacha nini? Wacha nchi yako na nini? Jamaa yako, uende kwa nchi nitakayo kuambia. Kumaanisha kazi ya kupanda mbegu inaweza tulazimisha wakati mwingine kujinyima vitu. Ndio maana hapa tunaambiwa kwamba so those who are called to unite with Christ must leave how many things? Wanafaa wawache mambo ngapi hapa? Wote wanaojiungana na Kristo kwa ajili ya kukomboa binadamu, they must leave how many things? Wataacha nini? Everything. Itabidi tuache kitu chochote kinachozuia upandaji wa kazi. Anasema in order to follow him, kwa ajili ya kumfuata itabidi tuache mambo yote. Alafu anasema old associations must be broken up. Association ni kitu gani? Ni urafiki na miunganiko ya kitambo. Itabidi, yani kumaanisha ndiposa ufanye kazi ya kupanda mbegu, kuwa pamoja na Kristo, itakubidi uache yote, na wakati mwingine uhusiano wa kale itakubidi uvunje. Kweli si kweli? Hebu assume, niulize mfano Job. Job, ulipoamua kwamba itakubidi uache pombe, sawa? Wale marafiki uliokuwa unakunywa na wao, je, ni marafiki leo?
Mnatembea pamoja? Na huyo haimaanishi unajitenga na wao, kumaanisha hauwezi wasalimia na hauwezi wapatia injili, kumaanisha hamtakuwa na uhusiano wowote. Hello? Anasema ya kwamba earthly hopes must be surrendered, kwamba matumaini ya wapi? Ya duniani itabidi ufanye kitu gani? Uyafanye kitu gani? Uyawache. Kwa mfano, hebu niulize swali. Wangapi ambao labda sikilizeni vizuri. Unatamani kuwa kitu gani katika maisha? Rebecca. Unataka ukue nini katika maisha? Unataka ukue nini katika maisha? Unasema ukue nini? Anasema akuwe lawyer. Now, hebu tu assume amesoma tayari, amekuwa lawyer, anafanya katika company moja ya advocate inaitwa Rebecca and Co Advocate. Sawa? Kristo amemuita, amemwambia Rebecca, ninakuhitaji uwe missionary wangu kule Turkana. Swali ni hili. Je, inawezekana huyu akaweka hopes zake za duniani kando? Inawezekana ikabidi afanye hivyo? Yeah? Inawezekana? Inawezekana ikambidi aweke hopes zake zote za duniani hapa, aziweke kando ndiposa amfuate Kristo amtumikie. Kumbuka hivi, wanafunzi wa Kristo waliokuwa wa kwanza walikuwa wanafanya kazi nyingine ambao unaweza ona kama ilikuwa ni duni, lakini hiyo ndio iliyokuwa kazi yao ya mbele na nyuma. Walikuwa ni wavuvi wa nini? Hiyo ndio waliokuwa wanaitegemea ndiposa walishe familia yao. Kristo alipowaita aliwaambia vipi? Wekeni chini sasa nifuate niwafunze kuvua nini? Waliendelea kuvua samaki. Ilikuwa ni kazi duni, lakini iliwabidi waiweke chini waanze kazi nyingine. Kwa hivyo inamaanisha wakati mwingine kuna watu ambao Mungu akiwaita itawalazimisha waweke aspirations and visions zao za maisha kando, wamtumikie Kristo. Sijui kama mnajua kuna watu wengi ambao Mungu amewasimamisha ataita watu wote, sawa? Kuna watu ambao Mungu ameita ikawabidi wakaweka maisha yao na ndoto zao za kidunia kando, ndiposa wakamtumikia Mungu wao. Kama mjejua. Yeah. Kuna watu ambao wamesomea udaktari, kuna watu ambao wamesomea mambo ya vitu vingi tu. Mtu akasema nimeamua kuyaweka kando, ndiposa nifanye kitu gani? Nimtumikie Mungu wangu. Wakati mwingine haikui kitu rahisi, sawa? Ni kujinyima. Ndio maana tunasema ya kwamba in toil and tears, katika machozi na shida, in solitude, kwa hali ya upweke, and through what? Sacrifice must the seed be done what? Sown. Kwa hivyo upandaji wa mbegu, utapanda mbegu na utakuwa mshirika wa kupanda mbegu pamoja na Kristo katika shida, machozi, kujinyima katika hali yote. Au mnafikiria ni kazi rahisi kuenda kuhubiri mahali alafu naambiwa unaabudu shetani? No. Haiwezekani. Itabidi wakati mwingine unaenda, na ndio maana I think si kama ni wimbo unaosema ya kwamba wanaenda kwa kupanda, wakienda kwa machozi, lakini watarudi wakivuna kwa nini? Kwa furaha. Kazi ya kupanda haikui kazi rahisi. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Naomba tuangalie pointi ya pili katika sentensi hiyo. So huyu mtu alikuwa anapanda kitu kinachoitwa, alikuwa anapanda mbegu, sawa? Hebu tusome sentensi hiyo. Kitabu cha Marko chapter 4. Marko chapter 4, naomba tusome mstari ule wa 4. And it came to pass as he sowed, some fell by the way. Kwamba zingine zikaanguka barabarani. Kile kilichokuwa kinaanguka barabarani kilikuwa kitu gani? Kilikuwa ni mbegu, sawa? Kilikuwa ni mbegu. Kitabu cha Mathayo tushasoma, Mathayo 30 na samahani, Mathayo 13 ule mstari wa Mathayo 13, ilikuwa Matthew 13 verse 13, ikasema vipi? Kwamba anayepanda zile mbegu njema ni nani? Ni mwana wa mtu au ni mwana wa Adamu. Kwa hivyo kinachopandwa ni kitu gani? Ni mbegu, they are seeds. Hiyo ndio point ambayo ningelipenda kusema. Kwa hivyo anapotoka na kuenda, kuna kitu anaenda kipanda. Kitu namna gani? Gogo. Anapoenda anapanda nini? Anapanda nini? Mbegu. Wangapi ambao mnajua mbegu? Na ningelipenda mtu, sijui kama inawezekana, mtu akimbia alete Alete zile mahindi kutoka kule kwa boma pale, mahindi ile ya yellow, ile mbegu, leta karibu 10 hivi. Kuna kitu nataka kuonyesha. So anapoenda, anaenda akipanda mbegu. Now listen, kwa sentensi hii tuko sure kwamba alikuwa akienda akipanda mbegu njema, sawa? Lakini pia unaposoma ile hadithi ya Mathayo 13, kuna mbegu zaidi ya moja. Kuna mbegu njema na kuna mbegu ya magugu, sawa? Unaposoma Mathayo 13 ile. Mathayo 13, soma 38. Nasemaje? Hebu tuanzie mstari wa 3. Mathayo 13 mstari wa 3. And he spake many things unto them. Na akaongea na vitu vingi kwao akiwaambia, saying, behold, a sower went forth to sow. Tazama mpanzi akaenda akapanda. Mstari wa 4, and he sowed, some seeds fell by the wayside. Kwamba baadhi za mbegu zikaanguka mahali fulani na fulani. Kumaanisha alichokuwa anaenda kupanda, alikuwa anapanda nini mzee wangu Joel? Mbegu. That's the first point. Kwa hivyo kinachopandwa kinapandwa na kinachoitwa kinaitwa nini? Mbegu, sawa? Kwa hivyo kinachopandwa ni mbegu, lakini kuna aina mbili ya mbegu iliyopandwa pale, na wapanzi walikuwa ni wangapi? Wawili tofauti. Mmoja ni huyu anayepanda mbegu njema, na mwingine ni huyu aliyekuwa anakuja anapanda mbegu nyingine usiku. Hiyo mbegu nyingine ilikuwa inaitwa namna gani? Mstari wa naomba tuende 18. Kidogo tu. No, 13 verse 39. And the enemy that soweth. So many hapo. Endelea kusoma.
Yule adui aliyepanda,
Yule adui aliyopanda.
yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi.
Before hapo rudi verse 27. Yasemaje?
27 nasema watumwa wa mwenye nyumba
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana,
wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
hukupanda mbegu njema katika, wapatie kila mtu hapo, hukupanda mbegu njema katika konde lako, ehe,
Imepata wapi basi magugu?
imepata basi wapi magugu?
Akawaambia, adui ndiye aliyepanda hiyo.
Akawaambia. So kulikuwa na mbegu nyingine iliyopandwa, inaitwa namna gani? Kwa hivyo kulikuwa na mbegu aina ipi? Mbegu aina ipi darasa? Mbili. Mbegu ya kwanza na alafu ya pili. Sasa hapa pointi ya kwanza ambayo nataka tupate ni hii. Tunapozungumza kwamba mbegu imepandwa, kuna kitu kimoja ambacho ningelipenda tukue makini nacho. Tunapozungumzia mbegu, naomba upeane alafu ukae kidogo. Kuna kitu kimoja nataka watu wasikie before wapite. Tunapozungumzia mbegu, naomba tufungue kitabu cha Marko chapter 4. Marko chapter 4. Marko chapter 4 verse 14. Inasemaje? Marko chapter 4 verse 14. Inasemaje? Mbio mbio.
Mpanzi huyo hulipanda neno.
Mpanzi huyo ulipanda nini? Naomba ukae, asante. Kwa hivyo mbegu inayopandwa ni kitu gani? Linalopandwa ni kitu gani? It's a word, ni neno. Kwa hivyo kinachotumika kupanda hiyo mbegu ni nini? Kinachotumika kupanda hiyo mbegu ni trakta gani? Mdomo. Yes. Kwa hivyo mbegu inapoenda kupandwa, mbegu inayopandwa ni neno, sawa? Na inachokipanda hiyo mbegu ni nini? Ni mdomo. Na kuna mbegu ngapi? Haya. Kwa hivyo mpanzi alipoenda akapanda mbegu njema, anapanda ukweli, neno kwa maneno ambao ni ukweli, sawa? Na huyu mwingine anayeenda anapanda mbegu nyingine bado ni maneno, sawa? Sasa hii inaniambia kitu gani? Kwamba sisi sote binadamu tunashiriki kwenye kazi ya kupanda. Inategemea wewe ni mfanyikazi wa nani.
Kwa maana ikiwa unaenda ukipanda maneno kwa mdomo wako ambao ni maneno mazuri, maneno ya uzimani, maneno mazuri, maneno ya uzimani, maneno mazuri. So ikiwa unaenda ukipanda maneno mazuri ya uzima, then wewe ni mpanzi pamoja na nani? Na Kristo. Lakini ikiwa mahali popote ndugu yangu unaenda unapanda maneno ambayo yanachoma mioyo ya watu, ambayo yanachoma boma ya watu, wewe ni mfanyikazi pamoja na nani? Wangapi ambao sisi ni wafanyikazi pamoja na shetani? Hiyo ndio point moja ambayo ningelipenda iweze kuingia kwetu, kwamba mahali popote unapopanda chochote unachokipanda, neno lile aidha ni la Mungu lalipanda la uzima, au unapanda magugu ya shetani kwenye shamba ya Mungu. Unajua mara nyingi tumesema ya kwamba mpanzi akaenda akapanda, na alipolala adui akaja akapanda magugu. Haujawahi jua adui hakujai kupanda mwenyewe, anatuma wafanyikazi, nenda mkanipandie mbegu. Hawa wafanyikazi wanaompandia mbegu ni Daniel kanisani. Hawa wafanyikazi wanaompandia adui mbegu ni Joel. Hao ndio wanaomsaidia kupanda mbegu usiku. Ndiposa baadaye wakiamka wanashangaa, tulipanda mbegu njema, hii magugu imetoka wapi? Kumbe shetani amepanda kupitia mfanyikazi wake kanisani. Ever since the fall of man, Satan has been sowing seeds of error. Kwamba tangu kuanguka kwa nani? Kwa mwanadamu, shetani amekuwa akipanda mbegu ya uongo na udanganyifu kwa mioyo ya binadamu. Kwa hivyo shetani hupanda mbegu, na mbegu ni kitu gani? Sasa swali langu ningelipenda niulize swali ni hili. Ni maneno yapi ambayo huwa tunayaongea? Mimi nataka hii kitu lazima itashinda nikiongea hapa kila wakati. Kila wakati lazima nishinde nikisema hii point hapa. Mnapofungua mdomo mahali popote mlipo, mnapoongea, maneno yapi mnaoyapanda kwenye mashamba? Kwenye hii mashamba, sizungumzii mashamba hii ya Lolgorian hapa. Kwenye mashamba, kwenye aina hii ya mashamba inayozungumziwa hapa, mnapandaga, tunapandaga, nikiwa mmoja wao, mbegu gani tunapandaga pale? Now, kuna pointi nyingine ambayo ningelipenda tujue. Naomba kila mmoja ainue mbegu aliyo nayo kwenye mkono. Inua mbegu iliyo nayo kwenye mkono. Mnajua hiyo mbegu imetoka wapi? Na nilipokuwa naseka pale kwenye kisiagi pale, Mswahili anasema mtambo. Kuna wale Waswahili ambao wanafuatilia. Ni mtambo. Mtambo kumaanisha mashini ya nini? Ya kusiaga. Etinga, sawa? Hii ni tinga mokoroka. Sasa hiyo mbegu napokuwa pale kwenye kisiagi, nimeona watu wengi sana wanaileta hiyo mbegu nyeupe, hiyo mbegu ya yellow. Unajua imetoka wapi? Mara ya kwanza tulipokuja hapa, kuna rafiki yetu kule Mjaluo aliyekuwa ametangulia, alikuwa ameipanda mbegu hiyo. Tulipohamia hapa tukakuja na mbegu kuja kupanda hapa mara ya kwanza. Sasa nimegundua hiyo mbegu imetembea, hata Masai yako nayo. Anapanda kambegu ako kayerwa, kakanogalia yero, unaelewa wako? So nilipokuwa kila wakati nasema nilikuwa nikikumbuka hivi, kumbe mbegu huwa inajisambaza yenyewe. Kwamba ukiangalia hiyo mbegu iliyo nayo kwenye mkono hiyo hiyo imetembea, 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 yaani kama kila mtu ambaye anakula ugali angalau imemfikia, hata kama yule ambaye hapandi imemfikia. Kwa maana yake unapata ya kwamba kuna mtu ambaye kuna uga anakuja na kusiaga mahindi ya white, lakini katikati hapo kuna mahindi ya nini? Lakini ilianza kupandwa na mtu mmoja, jamaa anaitwa Ken Tolo kule Maungeni kule. Alipotuletea sisi tukapanda hapa, ikaingia kwa wengine akina Gogoa bila kupenda. Alikuwa amepanda mahindi sijui kwa 60, ilikuwa 60 what? 62 13, ikaingia hapa, ikaingia huko ndani pia, sio? Ikasambaa hivyo. Now what is the point? Point ni kwamba mbegu ina uzima na itajizaa yenyewe. Mbegu iko na nini? Mbegu iko na uzima na itajizaa yenyewe na itaendelea kuzaana. Sasa sikizeni, naomba mnielewe vizuri. Neno lolote ndiyo mbegu. Neno lolote unalolizungumza ni mbegu, litajizaa lenyewe kwa maisha ya mtu. Ndio maana sentensi hii inasema 38 paragraph 1 kwamba kila mbegu ina uzima na kanuni ya kujizaa. Alafu inasema in it the life of the plant is unfolded. Now kila mtu ainue tena mbegu mlio nayo kwenye mkono.
Kwenye mbegu hiyo unaoiona hiyo mbegu, inua vizuri, inua mkono juu. Kwenye mbegu ulio nao kwenye mkono hiyo imebeba mti unaoitwa mahindi. Sawa? Ukiipanda itazaa kinachoitwa mahindi. Sawa? Unavyoona mahindi kwenye picha kwenye uso wako iliyo na matawi hayo kando kando hivi, alafu inakuja kuzaa cob, hiyo kitu ambayo inabeba mahindi hiyo iliyo na nyuzi nyuzi, yote iko wapi?
Iko hapa.
Kwa hiyo mbegu hiyo. Hiyo mbegu ukiiweka chini itakuzalia mahindi yanayofanana hivyo hivyo. Kumaanisha hivi, neno lolote unalolipanda litajizaa kulingana na tabia ya hilo neno unalolizungumza. Unaelewa vizuri? Kumaanisha kila mbegu ina tabia yake na muonekano wake. Kumaanisha hivi, hakuna yeyote ambaye hajawahi fungua mdomo akazungumza. Neno lilolizungumza limejizaa mahali. Inawezekana labda neno ulilolizungumza limejizaa kwa nyumba ya mtu mwingine, jamaa anatandika bibi yake kwa nyumba. Sawa? Inawezekana umelipanda neno ambalo limefanya msichana fulani mahali fulani ameharibika na sumbua kwa boma. Neno lilolipanda limezaa. Sawa? Inawezekana kwamba neno ulilolizungumza limezaa tabia yake kanisani mwa watu, watu wanasumbuana. Neno lile ulilozungumza, mbegu uliyoipanda imezaa. Acha nizime niwaambie kitu. Mnajua hii kitu inayoisemekana kwamba tunaabudu shetani imetoka wapi? Unajua imetoka wapi? Neno lililozungumzwa na mtu na mmoja, na nawajua vizuri kabisa, na wengine mko hapa ndani. Sawa? Sisemi, nasema parable, sisemi mtu jina. Lile neno lile lile moja lile tunaabudu shetani lilizungumzwa na mtu mmoja, wawili, watatu. Sawa? Limepandwa kwenye mioyo ya watu, limejizaa kama hiyo mahindi. Inua tena. Iko kwenye kila boma, sio? Hiyo mahindi hiyo hiyo. Hiyo neno ya kwamba tunaabudu shetani saa hii iko kwenye kila boma, imejizaa neno ulilozungumza wewe mwenyewe kutoka kwa mdomo. Ndio maana ya sentensi hiyo. Kwa hivyo tujifunze na tujifunze kuweka kitu kinachoitwa, weka kwenye mlango kitu kinachoitwa kifuli, weka kifuli hapo. Kama hauna neno la kuzungumza ambalo kimaliza sema Bwana asifiwe, amina, funga mdomo. Funga mdomo. Kwa maana yake baadaye utakuja kukutana na mbegu uliyoipanda mwenyewe, sema kama laiti ningalijua nifunge nini.
Mdomo.
Sasa ufunge kuanzia leo kabla hujapanda hiyo mdomo. Next time before, kwa mfano, before uende kwa Evelyn, naongea tu jina lako linajulikana, sawa? Uko hapa ndio wanajua uko. So next time before uende kwa Evelyn, umpatie neno lolote. Hebu jiulize swali, hili neno likijizaa, nikuja kupatana na huo mti ambao umejizaa, nitafurahia matokeo yake au nitahuzunika? Kama wewe ni agent wa shetani utafurahia because boma yake imebomoka. Wewe ni agent wa shetani tu, utafurahi tu. Lakini kama wewe kwa kweli unapenda Mungu, neno lolote ambalo unalolisema ukilipata limebomoa, limezaa, limejibomoa mahali pengine, utahuzunika. Funga mdomo jamani, ndugu yangu. Hello? Kwa hivyo tusifikirie kwamba Mungu katupatia mdomo tuongee for the sake ya kuongea. Fungua mdomo, panda mbegu ya nini? Panda mbegu ya nini? Panda mbegu ya uzima. Alafu anasema sentence hii kwamba in every command and in every promise of the word of God is the power and the very life of God. Kwamba katika kila agizo la Bwana kuna, katika kila agizo na kila ahadi yake kuna nguvu na uzima wake ndani ya kila neno. Kumaanisha hivi, kila neno ina uzima wake, kila neno iko na nguvu yake. Kumaanisha jinsi ambavyo neno la Bwana liko na nguvu na uzima na nguvu na tabia yake, hivyo hivyo neno lolote iko hivyo hivyo. So you must ask yourself, Daniel, anytime kwa kijiji kule kwa wakale, unapofungua mdomo, unapoongea, unatoa maneno aina, jifunze kukua hii mama. Mtu yuko kuwa nale bwana. Unaambia Mungu nisaidie kunyamaza. Mungu mtaendelea tena kwa hivyo. Why? Because hautaki upande mbegu, kumbe unampandia shetani mbegu jamani. Kitabu cha Christ Object Lesson 38 paragraph 2. Every seed bring forth fruit after it is what?
Kind, kwamba kila mbegu inatoa mtunda kulingana na aina, kulingana na aina. Haya, sikizeni swali. Inua tena kila mtu kila ile hiyo mbegu ulio nayo hiyo mbegu. Wangapi ambao mtapeleka hiyo mbegu iende izae maharage? Haiwezekani. Hatuwezi weka mbegu ile mbolea ya waganga ambao mnapatiwa. Eh? Hata weka ya waganga haiwezekani. Kwa hivyo ukipanda mbegu yoyote itajizaa hivyo. Now listen. Ukipanda mbegu kwa maneno yako ambao ni mbegu ya shetani, haitazaa utakatifu wa Mungu, haiwezekani. Itazaa always mbegu ya nani? So kumaanisha hivi, yani hapa hakuna middle ground. Mumigwete kuja. Hakuna katikati. Hawezi kaa kwa fence. Lazima ujiulize maneno nao yazungumuzaga yanakuwa mbegu ya nani? Huwa inazaa mti naokaa aje? Abakungu moigwete buya. Sechikono mokogenda. Unajua Kisii wanakuwa mangana yokuaga. Kisii wanakuaga. Sasa zini wasemaga kule mahali mko mnavuta vuta nyasi huko. Sio? Hakuna moko ya maana na saloon. Uzuri hapa hakuna saloon. Eh? Na saloon mkikaa pale ndio mnachongoa kila kitu. Kumbe hamjui mnapanda nini? Mbegu ambayo ni magugu. Baba mwachire rogora nchikono moko moko ya mangana kweli kweli. Moko ikaransa mawe sara mwanya kuwa na sawa sawa. Mwanya lisa kweli kweli. Mwanya kora kabisa kabisa. So jiulize, mbegu nayo ipanda itazaa tabia gani? So let me ask you a question. Ndagenda ntarire makori mome mong'onyerere gento ndigane nagokwana kiri moto yora rukuru abuna kyokoba. Ndio swali. Etwa tu muntu kuane. Ama sio? Lakini tuongee nini? Now, so huyu mpanzi aliyekuwa anapanda mbegu njema, tushamaliza part ya kwanza, part ya pili. Huyu mpanzi alipokuwa anaenda kupanda, huyu aliyepanda mbegu njema alipanda mbegu kwenye aina tofauti tofauti, na tunapatiwa hadithi ya mchanga aliyouchukua au mchanga ambapo ulioangukiwa na mbegu aliyoipanda. So tunapoangalia point hiyo, hebu tuangalie Marko chapter 4. Marko chapter 4. Marko chapter 4, naomba tuangalie mahali pa kwanza, mahali pa kwanza mbegu yake iliweza kuanguka. Verse 4 unasemaje? Na ilipokuja mbegu ya kwanza ikaanguka the wayside, ikaanguka kando ya nini? Kando ya nini? Kando ya barabara. Sio ndio? Hiyo ndio pointi ya kwanza. Now, katika pointi hii, kabla tujaingia katika kuangalia aina tofauti tofauti, kuna pointi moja hapa. Pointi hii ni hii kwamba haijalishi anayekuhubiria ukweli na neno anakaa vipi, kinachofuatilia ni wewe. Tunaambiwa ya kwamba swali kubwa ambalo kila mmoja anafaa ajiulize ni swali hili, kwamba hili swali ni hili kwamba mimi ni aina ipi ya mchanga? Kwa nini? Kwa maana Kristo alipokuwa anapanda, kila mmoja alivyolipokea neno alichukua neno kulingana na hali ya mchanga aliyokuwa nayo. Au niseme hivi, yeyote aliyekuwa anamsikia Kristo akiongea akisema kwamba mbegu ya kwanza ikaanguka kando ya barabara, mbegu ya pili ikaanguka mahali fulani, alikuwa anazungumzia jinsi kila mmoja alivyolichukua neno. Kwa hivyo Kristo alikuwa anasema hivi, the great question of greatest importance to you is this, kwamba swali nzuri zaidi na kubwa la maana zaidi ni hili, how do you treat my message? Je, unafanya kitu gani? How do you treat my message inamaanishaje? How do you treat my message inamaanishaje? Yaani wewe unachukulia ujumbe wangu aje? Sasa sikizeni point hiyo. Angalia hapa. Assume kwamba mzee Joel anahubiri, sawa? Anapohubiri hapa, labda unajua mzee Joel ana upungufu katika familia yake, sawa? Na sasa sikizeni vizuri. So anapohubiri hapa mbele, anapopatia neno, wewe unachukua ujumbe wake vipi? Unavyochukua ujumbe wake inadhihirisha aina ya mchanga ulio nayo. Umeelewa vizuri? Haya, assume kwamba sisi tunaabudu shetani vitu watu wanavyosema, sawa?
Swali ni hili, ujumbe tunaohubiri hapa watu wanauchukua kama ni ukweli, wanauchukulia aje? Kama unauchukulia kwa njia isiyojenga na ni ukweli wa Mungu, inamaanisha wewe ni aina ya mchanga inayokaa hivyo. Kwa nini? Naomba tuanzie mchanga wa kwanza. Utanielewa mbona namaanisha hivyo. Mchanga wa kwanza. Kitabu cha Marko chapter 4. Marko chapter 4, naomba tuangalie verse 4. Anasemaje?
Ikawa alipokuwa akipanda,
Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ikaanguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila.
mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila.
Sasa kwa hivyo hapa hii mbegu inayoanguka kwenye barabara, kuna kitu kingine kimeintroduciwa pale kinachoitwa nini? Ndege. Kwa hivyo hii ndege ndio tunaenda kukua wa makini nayo. Now, Kristo alipokuwa anafafanua kuhusu hii aina ya mchanga alisemaje? Soma kitabu cha Marko chapter 4 verse 15. Nasemaje?
Hawa ndio walio kando ya njia
Hawa ndio walio kando ya njia,
lipandwalo neno,
lipandapo neno. Ehe.
nao wakiisha
Sasa sikizeni, wao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililokuwa limepandwa mioyoni mwao.
kusikia, mara huja Shetani akaliondoa lile neno lilipopandwa mioyoni mwao.
Kwa hivyo wanaozungumziwa kwamba neno la Mungu limepandwa kwa mioyo yao kwa barabara, na tunaambiwa ya kwamba ndege akaja akachukua ile neno. Kumbe yule ndege ni nani? Kwa hivyo shetani ni yeye ambaye anafanya kazi ya kuchukua neno lililopandwa kwa mioyo ya nini? Ya mwanadamu. Na tushasema ya kwamba shetani afanyi kazi peke yake, anafanya kazi na maajenti wake. Kumbuka siku moja watu wa Mungu au wana wa Mungu wakaja kujihudhuria mbele yake. Kitabu cha Ayubu 1. Tunaambiwa naye shetani akaja katikati, kumaanisha Mungu anapokuwa kwenye kazi ya kuwapatia wanawake neno, naye shetani hujihudhuria katikati yao. Anakuja kufanya kazi gani? Kunyakua nini? Kunyakua ile mbegu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, kuna tabia hii inayoonekana kwenye barabara. Hebu sikizeni vizuri. Ukipita kwa hii barabara hapa, angalieni pale nje. Hiyo barabara ambayo inatoka kule kule nyumbani kule kwa boma kuja kwenye kanisa hapa. Ukipita kwenye hiyo barabara itakuwa ukipiga jembe hivi itakuwa inakaa aje? Ni ngumu. Kumaanisha moyo wa mtu ambaye anawakilishwa kwamba ni wa barabara, shetani sio wa mwenye makosa sana. Yuko mnaelewa vizuri? Sikizeni vizuri. Ukipanda mbegu kwenye mchanga ulio mzuri, ukichimbua, ukifunika, ndege itachukua. Kwa nini? Haitaiona, itabidi ianze kutafuta, sio? Lakini mbegu inayoanguka inapoonekana, ndege anakuja anafanya nini? Kwa hivyo tatizo si shetani. Tatizo ni nini? Ni wewe, au tatizo ni mimi, kwa sababu mimi ni aina ya mchanga ambao ni nini? Ni mgumu. Jembe ikipigwa, jembe haingii. Kwa hivyo mbegu inarushwa wapi? Juu. Ndege akipita. Kwa hivyo tatizo si shetani na maajenti wake, tatizo ni aina ya moyo niliyo nayo. Sasa kumaanisha hivi, watu ambao wamekuwa Wakristo na baada ya hapo wakawacha kwa sababu ya shetani na maajenti wa shetani, wasipeane visababu vya uongo, wao ndio wenye shida. Mtu yeyote ambaye amepokea ujumbe wa Kristo na mwisho ukauacha kwa sababu ya mzee wa kanisa fulani, kwa sababu ya mama fulani, ukawacha ujumbe wa kweli kabisa kwa sababu ya mtu, usiwekelee mtu, ni aina ya mchanga ulio nayo. Habari wangule bi. Ngoma ete nilienda kwa hiyo kanisa hawakunikaribisha vizuri. Sasa siendi tena. Wewe yani shetani amechukua mbegu, lakini ni aina ya mchanga ulio nayo. Unajua nini? Mimi siendi hapo chini kuabudu. Hawa watu ni wa mashetani. Na amesema hivyo, mtu alikuambia, sio? Huyo ni ndege wa shetani, si ni kweli?
Huyo ni ndege wa shetani. Amekuja akachukua ile mbegu ambayo Mungu ameipanda akaichukua akaenda, sio? Huyo mtu ana makosa sababu amechukua neno. Lakini wewe pia ni mwenye makosa, kumaanisha aina ya moyo ekuwa bwaterereti. Ulikuwa unangojea tu ndege afanye nini? Achukue. Kwa maana moyo ni mgumu, mbegu haingii ndani. Kuna watu wangapi ambao ni Wakristo? Angalia hapa. Ni watu wangapi ambao ni Wakristo wataingia kanisani? Hebu sikiza. Hebu sikiza hapa. Nasikia kuna baadhi za makanisa ambao wanapata msaada. So labda nikipata msaada alafu nikuje nipeleke watoto wa Daniel shule. Alafu kumbe sijapeleka watoto wa Makori shule. Sasa huyu jamaa anasema mimi siendi hapo, alinipagua. Si kuna watu wanafanya kama hivyo? So because mtu fulani alienda akapaguliwa, yeye anasema mimi siendi hapo tena, nimewaachia kanisa. Mimi sasa acha nikuwe tu mtu wa kawaida tu. Mimi ni mtu wa kawaida tu. Kumbe hapana, hiyo ilikuwa ni kisababu, hukuwa na sababu nzuri ya kwenda kanisani. Moyo huko umepata neno kuingia ndani. Hiyo ndio tabia ya mbegu ya barabarani. Neno liko nzuri kabisa, lakini barabara ni nini? Ni ngumu. Hiyo ndio inaitwa highway. Hebu sikizeni hapa vizuri. The seed sown by the wayside represent the word of God as it falls upon the heart of an in what? An attentive hearers. Kwamba neno hili linalopandwa kwenye barabara pale, au moyo huu unaowakilishwa na barabara, inawakilisha mtu anayepokea neno lakini hakui wa makini. Wangapi ambao mnakuja kanisani, uko pale tu, uko pale by the way. Do you know the meaning of by the way? By the way ni maanishaje? Eh? By the way inamaanishaje? Eh? Simunisaidie. By the way inamaanishaje? Sasa sikizeni, mbegu ya kwanza ilianguka wapi?
Kwa barabara.
Kwa Kiingereza
Highway.
highway. Ilianguka wapi? Eh? Ilianguka wapi? Ilianguka kwa by the way. Ama sio hiyo? Ama mnasomaje nyinyi hapo? Someni, sikizeni, sikize. Ilianguka wapi? Soma, si kwa kumonya, soma. Soma. Soma, usiniambie usome, imeandikwa. Soma hapo. Verse 4.
Ikawa alipokuwa akipanda.
Kiingereza, Kizungu.
And it came to pass, as he sowed, some fell by the wayside.
Na ikaja ikawa alipokuwa anapanda, na some fell by the way. Sasa ndio maana wanza by the way inamaanishaga aje? Nguo itakuwa lenge. Yaani ulishtukia. Kuna watu ambao wanapokea ukweli by the way. Enge kwa by the way, ngoja by the way ngaiwa. Yaani haukuwa na kusudia lakini ukaisikia kibahati mbaya. So ni watu wangapi ambao wanaingia kanisani, unasikia ukweli, unausikia ki by the way. Sasa sikiza, by the way ulikuwa attention, ulikuwa attentive. No, hukuwa attentive. Sasa huu watu wanaopokea ukweli ni wale watu wanaopokea ukweli kijuujuu, ki by the way. Kando kando tu. Wewe ulipitia juu juu ukaisikia ikiongelewa. Sawa? Kwa hivyo hawa ni wale watu ambao hawana mizizi. Kwa nini? Sikizeni hapa. Barabara hii, barabara. Unaposema kando ya barabara, barabara kwa Kiingereza inaitwaje? Road, sio? Na kama ni Nairobi town, unasema ni road. Unasema aje? Highway, sawa. So hiyo highway kwa juu nini huwa inapita? Ni nini inaitwaje? Ni watu wanapita, watu sema watu ni magari yanapita juu, sio? So magari nyingi zikipita hapo zinatoka namna gani? Ni traffic, ha? So mtu anayepokea neno kwa by the way ni watu wanaokuwa kwenye maisha yao kuna traffic ya maisha. Mnaelewa maana ya traffic? Yeah? Traffic ni kama jam, kuna msongamano wa nini? Wa magari. Kwa hivyo watu wanaopokea neno, wanaowakilishwa kwamba neno lilianguka kwa barabara, ni watu ambao wako na msongo wa nini? Wa maisha. Ni watu ambao walio na msongo wa maisha kama msongo kwenye barabara. Kumaanisha ni watu ambao wamesikia neno lakini kuna kitu inawasumbua, msongo wa nini? Msongo wa nini? Msongo wa maisha.
Yaani wako mbio mbio. Hebu sikizeni hapa vizuri. Watu ambao wanafuatwa na msongo wa dunia, msongo wa anasa na msongo wa dhambi. Hiyo ndio inayofanya hiyo barabara ikuwe ngumu, mbegu isiingie, kwa maana kuna traffic ya raha, kuna traffic ya anasa, kuna traffic inayoitwa traffic ya maisha ya dunia hii. So ningelipenda niulize mtu swali hili. Ni kitu gani katika maisha yako? Ni kitu gani katika maisha yako ambacho kinafanya usipokee neno likapata mizizi, shetani akalinyangua kwa sababu ya traffic fulani? Hebu sikizeni, ni msongo upi unaokuandama kwa maisha unaofanya neno lisiingie alafu shetani akalichukua? Je, ni anasa gani ya maisha? Ni raha gani ya maisha? Ni dhambi gani ya maisha? Kila mmoja anajijua vizuri. Alafu anasema hivi, ni watu ambao wamenaswa, absorbed in what? Selfish aims and selfish indulgence. Ni watu ambao wamezama katika maisha ya ubinafsi, katika maisha ya kukimbilia aims zao za maisha. Ndio maana wimbo tulisema kwamba ukitafuta mali unawasa kwa Yesu, mambo yanakusonga unawasa. Yaani mambo yanatusonga, hatuna masaa kwa Mungu, tuko na traffic, msongo wa maisha. Ndugu yangu, ni msongo upi unaokusababisha usiupokee ukweli? So tunapoendelea kusoma kitabu cha Christ Object Lesson 43 paragraph 3, 44 paragraph 3 anasema hivi: while Christ is drawing the soul by his love, wakati ambapo Kristo anavuta mioyo ya watu na upendo wake, Satan is trying to turn away their what? Attention. Wakati ambapo Kristo anavuta watu na upendo wake, kazi ya shetani anaendelea kuwaondoa kupitia nini? Kuchukua attention yao. Hebu niulize swali, watu wangapi ambao wameingia kanisa hili, Mungu amejaribu kuwavuta, amejaribu kuwavuta, lakini shetani amewatoa attention yao? Wangapi wanafikiria? Balenga balenga bakembiro wale bashita kanisa makango ba chenjiri, lakini nyachini akawango jisikari kupitia ndege. Kumbuka ile mbegu kwa barabara ilianguka ikachukuliwa na nini? Ndege. Maajenti wa nini? Ndio maana yake hiyo. Ni wangapi? Siku nyingine last week, sijui kama nilikuwa last week, mama mmoja huyu akaniambia kwamba nilipoona mtoto wangu amekuja kanisani mwako nikaanza kuona mabadiliko, lakini sasa alipovutwa akaenda nje anaharibika zaidi. Sasa swali, nani alifanya kazi ya kutoa hiyo mbegu hapo ndani? Shetani, kupitia maajenti wake wanaoitwa ndege. Sasa swali ni hili, hebu niulize swali, unaweza kuwa uko hapo na unanisikiza vizuri, kumbe wewe ni ndege ya shetani imetuma kuchukua mbegu. Hey, nyinyi hebu fanya cheni mchezo. So basically Mungu ako katika hali ya kung'ang'ana kuokoa binadamu, lakini at the same time naye shetani yuko busy kufanya nini? Kunyakua. So naomba kusema hivi, ikiwa unatafuta wokovu, jua shetani naye yuko kwenye kazi. Mnanisikia vizuri? Kwa hivyo kuwa makini, jiulize, huyu mtu maneno anayoniwekea ni maneno ya kunijenga au ni shetani amemtuma ni akue nini? Mbegu. Kuna watu ambao huwa wanashinda nikijiuliza swali siku moja hivi. Sikizeni hapa niwaambie. Tulipokuwa tunaanza ibada hapa kanisani, najua wakati mwingine mimi nimefika mahali naongea tu. Sasa sinaga woga siku hizi, mimi nasema tu kwenye akili bora kiko sawa kulingana na Mungu. Okay? So kuna watu waliokuwa wanakuja kanisani hapa. Alafu wakakuwa wanaingia kanisani hapa. Alafu shetani na maajenti wake wakawanyakua. Sasa nikajiuliza swali wakati mwingine, mbona hawakuwanyakua wawapeleke kwenye kanisa lingine? Kwa mfano wapeleke SDA Lolgorian Town. Mbona tu unawanyakua unawapeleka kwa Ekondo mpaka Jumamosi? Mkaka Joel, si unijibu? Mbona si ungewanyakua wapeleke kwenye kanisa nyingine nzuri ambayo inayo mashetani, sawa? So mbona unawanyakua unawapeleka kwenye kuchoma makaa hadi Jumamosi, Sabato ya Bwana? Wewe ni ajenti wa shetani bila kuweka mafuta yoyote hapo. Hapo nimeongea vibaya? Hapa ni kweli.
Sasa sikizeni niwaulize swali. Okay. Sasa hawa Waadventista wanaabudu shetani, sawa, good. Sasa wewe mbona hujamwambia Bwana asifiwe lakini wacha usherati? Unamnyakua kutoka hapa na ndiposa wewe umwambie sasa umeshatoka nipatie. Ajenti wa shetani mchana mchana. Na ndio maana kazi ya mdomo watu wameipewa. Kuna watu walio na kazi ya mdomo ya kupanda mbegu ya shetani. Anaipanda makusudi anyakue nini? Mungu anafanya kazi ya kuvuta binadamu, naye shetani yuko busy. Enda angalia, tuachane na mambo ya kanisa hii peke yake. Nenda angalia kanisa nyingine, hata kama ni ya Jumapili, hawana ukweli kamilifu ni sawa, lakini angalau kuna kidogo wanachokijua, sawa? Watu ambao wameenda kanisa hilo hao, kuna wangapi ambao wamevutwa kutoka kwenye kanisa hilo kwa sababu ya maneno, lakini hawajapelekwa mahali pa kusaidika? Amevutwa kwa chang'aa zaidi, si ndio hiyo maana yake? Sasa unashajua huyu ni ajenti ya nini? Ametumwa kunyakua mbegu. Shetani hufanya kazi ya kunyakua mbegu namna gani? Sasa hapa ndio ningependa kupatia science nyingine. Shetani hunyakua mbegu kwa njia gani? Kunyakua mbegu kwa njia gani? Hebu sikizeni hapa. Kazi ya kunyakua nini? Mbegu. Sasa sikizeni hapa. Anasema hivi. He engaged the minds with worldly schemes. Kwamba anaanza kuvuta akili ya mtu kupitia nini? Worldly schemes ni nini? Schemes. Schemes ni nini? Unajua kuna kitu inakuwa kawaida Kiingereza lakini Kiswahili inakuwa ngumu. Schemes ni nini? Mikakati. Kwamba anatoa akili ya watu kupitia mikakati ya ulimwengu. Wangapi ambao wameondoka kanisani kwa sababu ya mambo ya uchawi? Wanapewa jinsi ya kwenda kupata mali. Worldly what? Worldly what? Ngoja kidogo. Sasa sikiza vizuri. Huyu mtu anayekuambia hadi Jumamosi Mzee Joel, uache kuenda kanisani, muende mchome makaa mpate gunia 20 za makaa, kwenye mwezi mmoja umepata mali, ni worldly what? Njoo hapa ni egesangi. Si ndio hiyo umetaka? Egesangi. Munisaidie kupalilia next week nikupalilie. Hiyo ni worldly what? Worldly schemes. Shetani anatumia hiyo kuvuta watu kutoka kwenye neno. Ni wangapi ambao hawawezi enda kanisani Jumamosi, Jumapili because egesangi? Wangapi? Si nikiongea egesangi si mnanielewa? Egesangi kwa wale ambao hawaelewi Kiswahili, Kiingereza si Kiswahili, Kikisii. Ni ile kitu ya kuja kusaidiana. Sawa? So hiyo sio umoja hiyo.
Umoja.
Okay, sawa. Umoja wa kidunia ndio hiyo. Sasa sikizeni vizuri. So kwa hiyo shetani huvuta akili ya watu kupitia mikakati ya nini? Ya kidunia. Okay? Ni wangapi ambao wanaenda probably niulize swali. Labda hata vijana ambao walikuwa kanisani hapa. Sasa wako wapi unafikiria? Sasa wako wapi? Probably wameenda kwa worldly schemes betting. Ama hiyo sio worldly schemes? Ndio hiyo, hakuna kitu kingine. Badala ya kuwa kanisani yuko busy anatafuta scheming ya pesa, gambling. The speakers, sasa sikizeni, hivyo ndivyo ambavyo anavyonyakua ya kwanza. Ya pili, kupitia vile ambavyo mtu anavyohubiri, the choice of language, jinsi ambavyo mtu anavyochagua maneno, his manner, matabia yake, may not please the hearer. Kuna uwezekano haitafurahisha anayesikia. They dwell upon this defect. Watu wanaanza kujaza mawazo yao kwenye upungufu huu. Sasa sikizeni vizuri. Nitumie mzee wangu hapa Daniel hapa. Daniel akija hapa kuongea Kiswahili anavunja vunja Kiswahili. Sio? Si nimeongea kwa mic wameshasikia. Kama wanakuwa na shida kama hiyo wasikie uko nayo. Sawa? So Daniel anavunja Kiswahili hapa mbele. So mtu badala asikize ujumbe, yeye yuko busy. Hapa ndio wako kwenye Kiswahili. Hello? Agent wa nani huyo? Wa shetani. Kwamba yeye anapenda kudwell, yani anapenda kuweka mkazo kwa upungufu wa mtumishi. Huyo mtumishi ana tabia fulani. So unaweka akili ya mtu kwenye hilo upungufu wake, mtu anasahau lile neno lingemsaidia. Nani amechukua neno? Nani amechukua neno? Shetani. Ametumiwa na nani? Ametumia agenti wake ndege. Sasa sikizeni vizuri. Alafu anasema hivi. Thus the truth they need and which God has graciously sent them Makes no lasting impression. Kwa hivyo lile neno linakuwa la juu juu. Kuna watu ambao hawezi ingia kanisani saa hizi jioni, si saa hizi jioni, asubuhi probably. Angalia hapo. So kuna mtu ambaye hawezi ingia kanisani asubuhi because labda Daniel anaenda kuhubiri. Ah, ungeona unauyara nteni. So unavuta mwingine kule nje, mnakaa kule nje na yeye. Sio? Ah ah, hapo mjanielewa. Mama Joel. Hapo mjanielewa vizuri. So because unaangalia makori unaenda kuhubiri asubuhi, au ingii, unavuta Edina na ule mwingine mnaenda kule nje kando kando pale. Kumbe wewe ni agenti wa shetani. Umetumiwa na shetani kuvuta mtu asisikie ukweli. Mbona ngina hata au kwa na tuku kwa au kwa kuru kwa sako kwenda kuchia. Si ndio maana yake? Sasa hawa watu kama niko hapo, tukifika nyumbani, sasa sikizeni vizuri. Sentensi hii, mandege wale ni maajenti wa shetani. Yaani ni watu wanaomsaidia shetani, wasaidizi wake. So kuanzia leo ningelipenda tujue mimi ni msaidizi wa Mungu au mimi ni msaidizi wa shetani. Sikizeni vizuri. So mtu anapohubiri ujumbe, angalia hapo. Mtu anapohubiri ujumbe, alafu umegundua maybe Betty ameingia kuingia online, anaangalia WhatsApp. Kama wewe ni agent wa Mungu unafaa umwambie aje? Bwana tegera. Hello? Haya. Lakini kama wewe ni agent wa shetani, wewe ndo unamsongeshea simu hapa. Ronaldo ameweka goal, betting inaingia jioni. Sasa ushajua wewe uko agent wa nani sasa? Eh? Umekuwa agent wa nani? Wa shetani. Now listen. Mungu na shetani wote wako na wasaidizi wao. So wewe ni uchague wewe ni msaidizi wa nani? Sasa angalia hapa tabia ya msaidizi wa shetani ndio hii hapa. Many who profess to be Christians are aiding the tempter. Watu wengi wanaojiita Wakristo wanamsaidia mle anayejaribu to catch away the seed of truth from the other hearts, kusaidia shetani kuondoa ukweli kwa mioyo ya wengine. Sasa sikizeni. Many who listen to the preaching, wengi wanaosikiza mahubiri of the word of God, kuhusu neno la Bwana, make it a subject. Sikizeni hapa. Make it a subject of criticism at home. Wanaifanya inakuwa ni ngumzo wapi?
Nyumbani.
Ehe. Maajenti wa shetani wameenda nyumbani kuzungumzia mzee Joel. So badala ukae nyumbani na kina Rebeka uwaambie ulisikia alivyohubiri, ulielewa nini? Mnakaa na Rebeka nyumbani, mnaanza kusikia ngarero kusikia mwaka kona. Hello? Nilipokuwa nina grow kidogo hivi kule kwa kina Edison, kuna watu waliokuwa wanapenda kuhubiri Jumamosi. Mpaka kuna wengine walipewa jina wanaitwa Okiondo. Si unakumbuka? Watu ambao una confirm before Sabbath ifike, nani anahubiri the Sabbath? Ni Okiondo. Ah. Hiyo siendi. Edison. Unajua, let me tell you. Kuna vitu ambavyo tulipitia tukiwa wadogo, ukikuwa mkubwa unajua, ah, kumbe bana tulikuwa tunakosea. Huyo jamaa atahubiri mpaka apitishe. Ah, mimi hapo basi siendi. Sawa? So kumbe tulikuwa tunafanyiwa hiyo na maajenti wa shetani. Wao ndio wanaofanya kazi ya kuzungumzia wa utumishi nyumbani. So badala mkae kwa meza na watoto mzungumzie kile alichokizungumzia kiwasaidie, mna dwell alikuwa anaongea hivi, uliona lela kina kiabegete. Akingwara na kile lero rose na mwete akabeka boli. Kumbe unafanya kazi ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Ah, sikizeni vizuri hapa. Sasa they sit in judgment on the sermon as they google the words of a lecturer or a politician. Yaani jinsi mnavyoanza kuzungumzia mambo ya Riggy G, hivyo ndo mkienda nyumbani mnaanza kuzungumzia mhubiri kana kwamba ni Riggy G. Mnaanza kutoa makosa alivyokuwa anaongea. Kizungu yake ilikuwa imevunjika, Kiswahili hakuwa anaiongea vizuri, maneno yake hayakuwa yanapangana vizuri. Hiyo ndio mnazungumza nyumbani. Sasa matokeo ya hiyo nini najua? Wazazi sikizeni vizuri. Matokeo yake ni hii. Matokeo yake ni hii. Wanakaa wakizungumza tabia ya huyu mtu. Wanazungumza motive yake. Wanazungumza tabia yake kuhusu washirika wenzake. Kama ana upungufu, kama ni makori, ana upungufu fulani. So tunaanza kuizungumzia, sawa? Wewe unafikiria unafanya kazi nzuri hapo, sawa? Sasa sikizeni vizuri hapo. Haya, angalia hapo, angalia hapo. Severe judgment is pronounced. Gossip and slander repeated. And this in the hearing of what? Sorry. And this in the hearing of the unconverted. Mara nyingi hii wanarudia rudia kwa masikio ya watu ambao Unconverted sio wasikii. Unconverted ni watu ambao hawajaokoka. Kumaanisha hivi, leo Makori amehubiri hapa asubuhi. So ukienda kule nje mkizungumza kwa yeye kondo, mnazungumza jinsi Makori alivyokuwa anahubiri, mnaongea kwa yeye kondo na mtu ambaye sio Mkristo mwenzenu. Mmemsaidia unafikiria? Mmembomoa, mshachukua mbegu. Maajenti wa shetani ndio hao. Sawa? Aya, mko kwenye makaa. Sasa badala mkuwe mkizungumzia cha kuwajenga, mnazungumzia bwana Wycliffe mke wake anamwekea mafuta ajipake. Kumbe hapo wakati huo huo huyo ambaye sio mtu ambaye ameokoka yuko katikati yenu hapo hapo akisikiza lile neno ambalo Wycliffe alimhubiria ambalo lingemjenga, mshafanya kitu gani? Maajenti wa shetani. So tuko maajenti wa shetani, si maajenti wa shetani. Aya, sikizeni. Sasa mbaya zaidi kwa wazazi ni hii. Sasa sikizeni hapa. Sikizeni hapa. Often these things are spoken by parents in the hearing of their children. Kwamba mambo haya wakati mwingi wazazi wanayazungumza mbele ya nini? Na unajua matokeo yake ni gani? Utafikiria, angalia hapa. Leo utafikiria labda leo unakuwa unazungumzia kanisa ya kina Wycliffe ya mashetani wakisikia. Sawa? Mbele yao. Utafikiria kwamba umewazuia wasiende kanisa ya Wycliffe, lakini umewafanya wakuwe makafiri kesho. Sasa kama kanisa watu wanaenda kumbe watu wanaabudu shetani, mambo ya kanisa mimi sitaki. Kumbe huko unamzuia kanisa ya SDA peke yake. Umemzuia pia kesho asipokee nani? Kristo. Ndio hii hapa. Thus are destroying respect for God's messengers. Wanabomoa heshima kwa watumishi wa Bwana. Sasa sikizeni hapa. Reverence for their message, na hali ya kuheshimu ujumbe wao. Alafu sikizeni, and many are taught to regard lightly God's word itself. Na wengi wanafunzwa kutoheshimu neno la nani? Neno la Bwana. Sasa angalieni hapa. Christ Object Lesson 46 paragraph 1. Sasa angalia hapa. Thus in the homes, kwa hiyo nyumbani, of professed Christians, kwa watu wanaojiita Wakristo, many youths, vijana wengi, are educated to be what? Infidels. Wanafunzwa kukuwa makafiri. Wangapi ambao wamefunzwa watoto wao nyumbani kukuwa makafiri na hawajajua? Wengi sana. Kwa njia gani? Mnakaa nyumbani mnaanza kuchongoa mtumishi fulani. Mnakaa nyumbani mnaanza kuchongoa kanisa fulani. Wao utafikiria ni hiyo kanisa itaishia hapo, haitaishia hapo, itarudi kwa huyu mtoto aseme kwamba kama Wakristo wako hivi, kuna haja gani ya Ukristo? Aseme mimi na Ukristo kando. Umefanya mtoto akakuwa nini? Mkafiri. Sasa sikiliza nikuulize swali. Edison. Kwa wale wote ambao walikuwa wanakaa nyumbani wakiongea Okiondo, yeye nini nini, wangapi ni Wakristo saizi? Nani? Wengi washapotea kwa pombe, kwa masigara, kwa nyanya sole, hapo ndio wameingia. Kupitia njia gani? Wao unakaa na wao nyumbani mnaongea kuhusu mtumishi. Unafikiria itaishia kwa huyo mtumishi, itaishia kwa Biblia nzima. Watasema kama hao ndio wazee wa kanisa, wacha ikae. Na ndio maana hata yeye atawaambia akienda huko anaenda kanisa, unaenda kanisa? Ndio huyo hapa. Akiwa nyumbani aende kanisa kwa nini? Walizoea hivyo. Ukikaa nyumbani unajua ngibacho konte. Why? Because mlizoea mkiwa nini? So jifunze kufunga mdomo, ndio somo letu pale sasa. Sasa kupitia hiyo, kumbuka tutazungumzia ile barabara ile ambayo mbegu ilianguka kwenye barabara, kumbuka hiyo iliyofanya barabara mchanga ambao ni mgumu mgumu. Sasa kupitia hiyo, sikizeni vizuri. They do not see, kwamba hawaoni, that their own example, mfano wao wenyewe, has hardened the hearts of their own children. Imefanya mioyo migumu ya nani? Ya watoto wao. So sio raha unapokaa nyumbani mbele ya watoto kuchongoa neno la Bwana, kuchongoa watumishi wake. Ni heri umwerekebishe, umwambie njia ya Mungu ni gani? Kama ameenda amepotea, mwambie hii amepotea, njia ya Mungu ni hii. Kuliko ukae nyumbani unaanza kuchongoa dini, unaanza kuchongoa kanisa, utafanya huyo mtoto kesho atachukia dini kabisa. Napoenda kumalizia, kuna sehemu nyingine ya mchanga mahali ambapo mbegu iliweza kuanguka. Twende kitabu cha Marko chapter 4. Mbio mbio, kila mtu afungue kitabu cha Marko chapter 4. Marko chapter 4.
Marko chapter 4 verse 5 inasemaje?
Ingine ikaanguka penye mwamba
Ingine ikaanguka kwenye mwamba
pasipokuwa na udongo mwingi,
pasipokuwa na udongo mwingi.
mara ikaota kwa kuwa na
Hey, ngoja kidogo. We Daniel, rudi hapo, unaleta distraction. Hiyo ni ndege hiyo. Hiyo ni ndege hiyo. Sawa? Hiyo ndio tunazungumzia hiyo ndege hiyo hiyo. Mahali ambapo neno linazungumziwa unachukua attention. Naelewa? Hiyo ndio ndege hiyo. Rudi huku, kaa hapa. Achana na huyo, wasikize. Kama unataka kwenda wewe enda peke yako. Marko chapter 4. Marko chapter 4 verse, rudia pale verse 5 and 6.
ingine ikaanguka penye mwamba
Ingine ikaanguka kwenye mwamba, he?
pasipokuwa na udongo mwingi,
Mahali ambapo hakuna nini? Udongo mwingi, he?
mara ikaota.
Sasa sikiza hivi, unapopiga jembe kwa shamba ni wakati wote unajua kwamba hapa hakuna udongo. Si unaweza piga unafikiria kuna udongo, kumbe chini kuna mwamba. Labda umekaa hapo kwa siku nyingi umejua kwamba hapa kuna nini? Egetare, sio? Kwa hivyo kuna uwezekano unapiga jembe juu, kuna mchanga, unaweka mbegu. Unafikiria kuna mchanga hapo, kumbe si mchanga, ni kalea kadogo. Mbegu ikiingia, ikianza kuingia mizizi inatoka vizuri, lakini kumbe chini ni nini? Ni mwamba. Mbegu haiwezi pata nini? Mizizi. Jua ikiwaka. Sasa hawa ni watu aina ipi? Marko chapter 4. Hawa ni watu aina ipi? Marko chapter 4 verse 16 anasemaje?
Kadhalika na hawa ndio
Kadhalika hawa
wapandwao penye miamba,
ndio wanaopanda kwenye miamba. Sikia tabia yao,
ambao kwamba
ambao kwamba
wakisha kusikia lile neno mara hulipokea kwa furaha,
wanalisikia lile neno. Sasa sikizeni, wanalipokea mara kwa furaha, ehe,
ila hawana mizizi ndani yao,
ila hawana mizizi ndani yao.
bali hudumu muda mchache.
Kwa hivyo wanadumu muda. Sasa tabia ya hawa watu ni watu wanaopokea neno kwa furaha kwa haraka, lakini haingii kwenye nini? Kwenye mizizi. Kumaanisha hivi, mbabu wa kimiri. Sasa sikizeni hapa. Kama mizizi inavyokuwa chini ya dunia, selfishness of natural heart underlays the soil of their good desire and aspiration. Kumaanisha hivi, kuna watu ambao wako na tamaa nzuri ya kukuwa Mkristo. Kuna watu ambao wako na aspiration, ni ndoto nzuri ya kukuwa Mkristo. Lakini hiyo ndoto nzuri, sikizeni, kumbuka hawa watu wako na mchanga nini?
Kidogo.
Ndogo. Kwa hivyo mchanga ipo ama hakuna?
Iko.
Hiyo mchanga ni haya mambo mazuri mazuri unayotamani kukua. Kinda ni tofauti genge. Kinda Mkristo. Hiyo ndio mchanga. Sawa? Kwa hivyo kuna mchanga kumaanisha kuna tamaa ya kukua Mkristo. Kuna tamaa ya kuwa tabia fulani. Hiyo ndio mchanga ndogo, sawa? Lakini kuna mwamba chini. Mwamba ni nini? Ubinafsi. Mwamba ni nini? Tamaa ya kimwili. Mwamba ni nini? Ni tamaa ya mwili wa kawaida. Kumaanisha hivi, kuna watu ambao wanasikia neno inamwambia wacha hii, hii ni tabia iliyo mbaya. Moyo uko na tamaa ya kuacha, moyo uko na tamaa ya kuishi maisha mazuri, lakini chini ubinafsi na moyo wa kawaida unakuwa mwamba, haupati nini?
Ni sisi.
Mizizi. Sasa sikizeni vizuri, naomba niulize swali. Ni nini katika maisha, ni dhambi ipi katika maisha ambayo itakuwa mwamba itakayozuia usipate mizizi katika Kristo? Yaani ambayo itazuia neno isipate mizizi na unatamani kukuwa Mkristo. Hebu niulize swali. Kwani unafikiria mtu akiamua kuingia kanisani hajavutwa? Amevutwa, sio? Sasa mbona mtu aingie kanisani amevutwa lakini bado umpate kule nje anafanya kitu kingine? Ni kwa sababu ako na mvuto, anatamani, anapenda, lakini kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna mwamba. Huyo mwamba ni moyo wa kawaida, ni hali ya ubinafsi ndani ya moyo wake. Kwa hivyo ni watu ambao wanaweza kukaa convicted easily. Ukimhubiria anasikia, anasisimuka vizuri, lakini angalieni hapa, but they have only what? A superficial what? Religion. Dini yao ni ya wapi? Dini yao ni ya wapi? Ya juujuu. Kumaanisha haipati mizizi. Na mbona haipati mizizi? Kwa sababu kuna mwamba chini ambao ni ubinafsi ndani yake, moyo wa kawaida, kumaanisha hajaruhusu kukuwa Mkristo kamilifu. Hebu sikizeni vizuri hapa. Sasa naomba munielewe hapa. Sasa Kumbuka hii mbegu ndio ile ambayo ukipanda haipati mizizi. Ni nini inadhihirisha kwamba kulikuwa na mwamba chini? Ni nini itadhihirisha?
Kauka.
Ni nini inafanya ikauke?
Jua.
Kwa hivyo kinachodhihirisha kwamba hapa kuna mwamba ni nini?
Jua.
Ni jua. Hello Esther, huyu anapiga kelele huyo. So kinachodhihirisha kwamba hapa kuna mwamba ni wakati jua imefanya kitu gani? Imechomoka. Jua ikichomoka ndio unagundua kwamba oh, hapa kuna mchanga, hapa kuna nini? Kwa nini? Kama haiko imeingisha mizizi itafanya nini? Itaanza kukunjana. So kinachodhihirisha huyu Mkristo ni Mkristo ambaye neno alilipata juu juu ni jua ya maisha. Hello, jua ya nini? Jua ya maisha ni nini? Jua ya maisha ni kitu gani? Angalia hapo. Kuna watu wengi wanaopokea Injili kama njia ya kuepuka mateso. Kuna watu wengi wanaokubali Injili kama njia ya kuepuka shida na wala sio wokovu. Kumaanisha shida ikimpata, jua imewaka, ndio hiyo maana yake. Akipitia taabu, jua imewaka, ndio maana yake. Kuuliza swali ni hili, je, ameingisha mizizi? Hajaingisha mizizi. Haya. Kuna watu ambao wanapokea neno kwa furaha kwa wakati tu, wakitarajia kwamba dini yao haitakuwa na shida, haitakuwa na ugumu. Okay? Lakini angalia hapa. But they faint beneath fury test of temptation. Majaribu yanapokuja wanazimia. Wangapi ambao leo hii inawezekana utaacha Ukristo kwa sababu ya majaribu? Kwa nini? Mzee Joel. Nakumbuka ile mambo yetu. Nakumbuka yale mambo yetu yale. Wakati ambapo mtu anawacha kitu, anawacha uokovu sababu ya majaribu, mzizi haukumfanya nini? Haukumeingia. Kwa hivyo majaribu yanapoingia ni jua imewaka kudhihirisha nini? Kwamba mzizi haukuwa umefanya kitu gani? Haukuwa umeingia. Angalia hapa, ndio hii hapa. Angalia hapa. They cannot bear reproach for Christ's sake. They cannot, we, nishakueleza kama unataka kuondoka ondoka tu. Ama muite muende kule nje tu. Mchukue kule nje muone mkaongee kule nje. Anasema hivi, they cannot bear reproach for Christ's sake. Sasa sikizeni sentence, hii sentence ni muhimu sana. They cannot bear reproach for Christ's sake. Reproach ni nini? Reproach maana yake ni nini? Yeah? Reproach ni nini? Amjua maana ya reproach? Ni reproach. Reproach ni Eh?
Kufikia. Kufikia.
No, reproach.
Reproach.
Reproach. Reproach ni wakati ambapo unadhihakiwa, unakejeriwa. Yaani ni watu ambao hawawezi kubali kukejeriwa na kuchukiwa kwa sababu ya Kristo. Hello, angalia hapo. Leo hii nikiwacha kufanya huduma ya kwa ajili ya sababu nimeambiwa kwamba naabudu shetani, inabuatiriri. Hello. Hello. Eh?
Tari ngobwatera ebinge mbire obo, orore amabera.
Na wewe sikiza. Wakati sikiza, reproach for Christ's sake, mwekubuya. Wakati ambapo unawacha kufanyia Mungu ibada kwa maana umetusiwa, kwa maana umekejeliwa, umeambiwa haujui kuhubiri, umeambiwa kwamba dini yako ni ya ajabu, unawacha. Wewe hauko umeingisha mizizi chini, kulikuwa na nini? Kwa nini uache kuhubiri? Kwa maana umeumia, sio? Mbona uache kuhubiri? Kwa maana umeumia, sio? Nini imeumia? Si ni ubinafsi? Ni self imeumia. Hello? Kwa hivyo wakati wowote unaacha kumfanyia Mungu kazi, bakolo iwete uya ngoche wekora mbona neno mwako kwa kanisa. Ukiwacha bas na wewe uko na mizizi ikuwa watere. Sasa kumaanisha hivi, yeyote ambaye ni Mkristo lazima uamue kuingisha mizizi, uruhusu neno iingie wapi? Ndani ya mwili kamilifu, mizizi penye kila mahali. Wangapi ambao mmewahi ng'oa kisiki ambayo iko na mizizi ya kwenda hivi na ya kwenda chini? Wangapi mmewahi ng'oa? Ni kazi rahisi?
Sio rahisi.
Haya. Ukipata mti ambao mzizi unaenda chini na kando kando, utang'oa siku mzima, utasweat, sio?
Lakini ambao mzizi wake unaenda tu hapa juu juu.
Nang'oa haraka.
Unakatakata tu kando kando, unaanguka, sio? So Mkristo yeyote ambaye anawacha kumtumikia Kristo kwa sababu amepata dhihaka, amekejeliwa kwa jina la Kristo, akawacha dini, huyo hakuwa Mkristo ambaye alikuwa na mizizi. Ni Mkristo ambaye chini kulikuwa na nini?
Na mwamba.
Ehe. Haya, sikizeni vizuri hapa. Angalia hapa. Angalia hapa. Sikiza hapa. God points out some cherished sin. Ukitaka kujua mimi ni mwamba au si mwamba, angalia hapa. Mungu wakati ambapo anakuonyesha kwamba hii ni dhambi fulani uliyokuwa unaipenda. Sasa sikiza. Or require self denial. Ama Mungu anahitaji ujinyime. Or sacrifice au kafara. They are offended. Wanaumia. Hello? Yaani wakati ambapo Mungu anakuambia hii ni dhambi unayoipenda, hii dhambi wacha. Au anakuambia wewe jinyime hii, jinyime hii kitu hii. Au Mungu anakuambia wewe jitoe kafara kwa sababu ya kazi yangu, alafu unakaa offended. Kukaa offended kumaanisha unaumia, unakasirika. Wewe ulikuwa ni mchanga aina gani?
Na mwamba.
Mchanga wa mawe. Sasa ni wangapi ambao, sikilizeni vizuri hapo. Ni wangapi ambao makori nitakuambia hii ni dhambi ukasirike? Ukikasirika jua hivi, wewe ulikuwa jiwe, wewe ulikuwa mchanga gani?
Ya mawe.
Mchanga wa mawe. Wakati ambapo anakuambia jinyime hii kitu, haitaenda pamoja na wewe kwenye ufalme wa mbinguni, itakuzuia, wacha hii tabia, unakasirika, unaumia ndani ya moyo, kumaanisha nafsi imefanya nini? Imeumia, kumaanisha mwamba upo haupo? Upo. Mungu anapokuambia mwanangu, hii ndiyo njia nzuri, unahubiriwa ukweli, hii ndiyo ukweli, alafu unaumia ndani ya moyo, hawa watu wananiambia kitu gani? Huo ni mwamba uko wapi? Huo ni mwamba uko wapi? Chini. Kumaanisha haijaruhusu mizizi fanya nini?
Iende chini.
Hebu sikizeni vizuri. Wangapi ambao unaenda kuambia mtu hivi, wewe bwana, lakini Biblia inasema hivi, lakini nyinyi mnafanya hivi. Mbona mnafanya hivi? Alafu anakasirika. Mmefanya Bible study na mtu. Wacha niweke mic chini kwa mfano. Unafanya Bible study na mtu unamwambia Sabato ya Bwana ni Jumamosi. Unamuelezea, unamuelezea. Unapoendelea kumuelezea na kugundua huyu mtu ni kama amekasirika. Unaona kama umemkosea. Ni nini imeumia? Self. Mwambo umeguzwa. Hautaki mizizi fanya nini?
Iende chini.
Iende chini. Jaribu kwenda kwenye Bible study na mtu mwambie hivi, Evelyn, unajua Mungu anasema vaa hivi. Alafu kimwambia anaumia kabisa moyo wake. Unaona mpaka sura imebadilika. Nini imeguzwa?
Mwamba.
Mwamba. Inafaa huo mwamba upasuliwe, mizizi fanya nini?
Iingie.
Ingie chini. So akikubali upasuke, basi ampata wokovu, raha itaingia. Lakini kama hatakubali, raha haitaingia. Niwapatie mfano mwingine. Nenda zungumza na hawa mandugu wenzetu wanaoamini kwamba Dr. Wall prophet ni mighty prophet of God. Mimi siamini hivyo, of course. Sawa? I don't believe kwamba yeye ni mighty prophet of God. So nenda ukizungumza na wao, mwambie kwamba maandiko yanasema nabii wa Mungu ako hivi, ako hivi na hivi. Anza kudiscuss. Kibahati nzuri, weka kiti yako kiti yake pale mbele na wewe yake weke hapa. Zungumza na yeye moja kwa moja. Hapo zungumza na yeye. Mwangalie sura. Unapogundua amekunja sura hivi, atmosphere imebadilika, amani hakuna, nini imeguzwa hapo?
Mwamba.
Mwamba. Anafaa huo mwamba upasuke kabisa. Sasa unafaa usukume neno kabisa. Mwamba upasuke ndiposa mizizi iingie, raha ikuje sasa. Lakini asipokubali atachukia. Hawa Adventista, nyinyi mkienda kanisani mnaongea kuhusu Wakatoliki tu. Nyinyi hamna cha kuongea kingine. Nyinyi wa Adventista, nyinyi tu ni mnachukia tu nabii wa Mungu bure. Ah, huo ni mwamba umepasuka. Umemwambia tu ukweli, yeye amekasirika. Mbona anakasirika? Eh? Huo ni mwamba huo. Okay. Mimi naenda kumalizia. Hii anatuambia hivi. Sikizeni vizuri. Many feel a sense of estrangement from God. Kwamba wengi wanasikia ya kwamba wamejitenga na Mungu. Kuna watu ambao wanafika mahali wanaangalia, aki nimefanya dhambi siku nyingi. Aki nimetembea mbali na Bwana. Kwenye moyo anajua, anasikia ndani ya moyo ukimchoma. Aki nimetembea mbali na Bwana. Ndio maana yake hii, anatuambia hivi. And a realization their bondage to self and sin. Na wanagundua kwamba wao ni watumwa wa nini? Wao ni watumwa na wa binafsi na dhambi. Sasa sikizeni vizuri. They make effort to reform. Wanatafuta njia ya kubadili. Ndio maana umeacha pombe ama sio maana yake?
Of course, alikuwa anaona kwamba anahisi kwamba ametembea mbali na Bwana, anahisi ya kwamba yeye ni mtumwa, anatafuta njia ya kufanya matengenezo. Sasa sikiza, hiyo sio shida. Hello, hiyo sio nini? Hiyo sio shida. Sasa shida iko hapa, sikizeni vizuri. Shida iko hapa. But they do not crucify, lakini hawa crucify ni nini? Hawasurubishi nini? Mwili. Aya, matokeo yake itakuwa nini? They do not give themselves entirely in the hands of Christ. Kwamba hawajipeani kikamilifu kwa nani? Kumbuka tunazungumzia aina ya mchanga wa juu juu, huwa ambao hauna mizizi. Hawa ni watu ambao hatujipeani kikamilifu kwa Mungu. Yaani kumaanisha hivi, unaona kwamba ninafanya makosa, unaona kwamba ninatanga mbali na Mungu, unajisikia ufanye marekebisho, lakini haujipeani kikamilifu. Kumaanisha mizizi haifanya nini? Haijaingia kabisa. Kwa hivyo kumaanisha hivi, unapogundua kwamba ninatamani sana niwe Mkristo, ninatamani sana niwache hii dhambi, ninatamani sana niwache hii dhambi, jua uko na mchanga, sawa? Lakini unapogundua hautaki kujiwachilia kabisa, jua pia chini kuna nini? Mizizi, kuna mwamba. Sasa la kufanya ni kulia Mungu, mwambie apasue mwamba, nini ingie. Sasa hiyo mwamba ni nini? Tumesema ni ubinafsi. Kwa hivyo anafaa asurubishe nini? Asurubishe ubinafsi wangu. Utaumia, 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 lakini itafanya nini? Itaninufaisha. Sasa sikizeni vizuri. They do not give themselves entirely into the hands of Christ, seeking for divine power to do his will. Anamaliza akisema not give up their particular sins, kwamba hawapendi kuacha dhambi zao particular. Sasa sikiza, unajua kuna ile hali ya kusema kwamba ninatubu dhambi zangu, ni sawa, lakini kuna particular. Anaposema particular ni kumaanisha specific, dhambi fulani nayoijua. Yaani unaposema a particular sin ni dhambi fulani maalum, kumaanisha hivi, Makori anajua dhambi yake maalum, huyo Edina anajua, mama anajua, Evelyn anajua. Kuna dhambi fulani maalum ninayonayo mwenyewe, naijua mwenyewe, sawa? So mtu ambaye ako na mwamba chini ni mtu ambaye hapendi kuacha hiyo dhambi particular. Kuna watu ambao ni Wakristo lakini bado ni wachawi, au sio? Na kwa kweli kabisa anapenda Mungu kabisa, hello, lakini hajakubali kuacha nini? Uchawi. Huo ni mwamba uko chini. Kuna watu ambao wanavutwa na Mungu, wanavutwa kabisa, wanapenda Mungu kabisa, hadi wakienda kanisani wanaomba wakilia, lakini kwa mganga wanaenda. Hiyo ni particular sin, hajaiweka kando, mzizi haujaingia, neno halijapenya kamilifu wapi? Ndani. Kumaanisha hivi, kila mmoja wetu anafaa angalia, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. With each wrong act, sikizeni vizuri. With each wrong act, the old selfish nature is gaining what? Strength. Kumaanisha kwa kila tabia ya kitambo ulionayo, usipoisurubisha, ubinafsi unafanya nini? Unapata nguvu. Highway inaendelea kuwa nini? Ngumu. Mbegu haitaingia. Kwa hivyo tujue kwamba unapokuwa na tabia fulani ya kitambo ambao haiambatani na Mungu, lazima uisurubishe ndiposa uambatane na nani? Na yeye. Kama sio hivyo, hiyo neno ambalo unalipenda itafanya nini? Itatoka. Napomalizia, anasema hivi, this is the religion of Christ. Na hii ndiyo dini ya nani? Hii ndiyo dini ya Kristo. Na kama hakuna kingine kama hicho, basi hiyo ni udanganyifu tu. Kwa hivyo kama hauna dini hii ya Kristo ambao ni dini ambayo unakubali Kristo kamilifu, basi hiyo yako ni udanganyifu tu. Kama haujaamua mzizi wa neno uingie ndani ya moyo, kama haujaamua kujiachilia kabisa, then inamaanisha hiyo sio dini ya nani? Dini ya Kristo ni ile ambayo unajipeana kikamilifu. Tunapomaliza pointi ya mwisho kabisa, tunapomaliza, imebakisha slides tatu tuombe. Kuna mchanga mwingine wa tatu. Ulikuwa mchanga upi? Mchanga upi huo? Mchanga wa tatu ulikuwa mchanga aina ipi? Marko chapter 4. Twende pale. Marko chapter 4. Marko chapter 4.
Marko chapter 4 tuko pale. Tuangalie aina nyingine ya mchanga wa mwisho, verse 7 inasemaje?
Nyingine ikaanguka penye miiba,
Ingine ikaanguka kwenye miiba,
ile miiba ikamea ikaisonga.
ile miiba ikamea ikaisonga. Sasa sikizeni, huyu mtu alipanda mahali kuna miiba. Kulikuwa na miiba? Eh? Alipanda penye miiba, haijamaanisha miiba ilikuwa.
Uh-uh.
Ni sehemu yake nagwa, lakini kenagwa hakuna. Ero na asimeke tumase kenagwa, hakuna kenagwa hapo.
Mm. Uh-uh.
Ni kenagwa inakaaga hapo, sio?
Eh.
Lakini hakuna kenagwa. Unanielewa vizuri?
Yes.
Lakini kenagwa ikamea.
Kiamera.
Ah, umeelewa hiyo? Kwa hiyo kumaanisha mbegu ya nne, mbegu ya tatu ni mtu ambaye neno limepandwa kwa sehemu ya kawaida kuna kuwa na miiba, alafu miiba kumaanisha huyu kuna kitu hakufanya kitu ya kufanya nini?
Ikamea.
Ya kulisha ile chakula na kuondolea nini? Kinagwa isifanye nini? Isimee pale. Sawa?
Hakugere.
Hiyo ndio point. Hakupalilia.
Yes.
Hakufanya nini?
Hakupalilia.
Hakupalilia. Now Marko chapter 4. Hii kenagwa inayozungumziwa hapa ni gani? Hebu twende pale. Verse 18. No. Aha. Verse 18, yes. Nasemaje? 18 19.
Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba,
Na hawa ndio wanaopandwa penye miiba.
ni watu walisikiao lile neno,
Ni watu wanaosikia neno,
na shughuli za dunia
lakini shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo kama hayo zinapoingia, inasonga lile neno.
na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai.
Sasa sikiza, hii miiba ambayo inachoka, ambayo inazingira lile neno halimei, inaimeza. Hiyo miiba ni nini?
Tamaa ya mambo ya
Ya kwanza, tamka, someni. Ya kwanza,
udanganyifu wa mali,
udanganyifu wa mali. Hello, wangapi ambao kwa sababu ya kudanganya, kwa sababu ya mali unaweza kukosa kwenda kanisani sababu ya kazi? Wangapi? Ngoja kidogo. Unapoamua kupalilia chakula chako siku ya Sabato, ni udanganyifu wa nini huo?
Wamali.
Unapoamua kuenda kwa mganga akupatie mbolea, sijui mbolea gani, aiombee, aibariki, uweke kwa shamba ndio upate mali nyingi, hiyo ni tamaa ya nini? Udanganyifu wa nini huo?
Wamali.
Okay. Unapoenda kwa mganga akubariki, sijui anabariki aje, akupatie mali, hiyo ni nini hiyo? Hiyo ni nini hiyo? Eh? Unapoenda kwa mganga ndiposa akupatie, sijui akupatie kijiti ya baraka, kijiti ya kupata biashara nzuri, ndio labda niko na kisiagi pale, so namwambia mganga nisaidie kijiti ya kuweka pale ndio customer wakuje. Hiyo ni nini hiyo? Udanganyifu wa mali. Okay, ya pili.
tamaa za mambo mengine zikiingia,
Umesamba mbele pale, rudi nyuma hapo. Tunahesabu hizo vitu.
shughuli za dunia,
Ya kwanza, shughuli za dunia.
udanganyifu wa mali.
Ngoja pale. We mzee Joel, hiyo makaa hadi tunachoma Jumamosi ni shughuli za nini hiyo? Shughuli za dunia. Okay, Jumamosi nafaa kuwa kanisani, lakini naenda sokoni nipeleke kuku, nipate pesa ya kupeleka mtoto shule. Shughuli za nini hiyo? Hiyo ni nini hiyo?
Shughuli za mali.
So kumbuka hivi, kitachotufanya tusipate neno liingie ndani ya maisha sio vitu vingine, si lazima vikue vibaya. Shughuli tu ya maisha itakuhangaisha tu. Ukitafuta mali unawasa kwa Yesu, mambo yanakusonga. Nakumbuka wimbo? Kwa hivyo kinachotufanya tusipate nafasi neno liingie, si ati, angalia hapo, sio kwamba haujui neno, unalijua kabisa. No maite sabato tuma ito. Kuna watu ambao ukipata hapo jua nakwambia njoo maite no nyanjwa. No tu akinerete. Unasema Muisraeli wale maana hapa njoo Muisraeli. Lakini shughuli za siku zinamfanya ile mbegu isimee. Inafanyiwa kitu gani? Inamezwa. Hamtaelewa vizuri. Mnakumbuka ile mbegu mkono wako iko kwa mkono? Ile mbegu mko nayo? Okay. Hiyo mbegu ya mahindi ukiipanda inapotoka chini itakuwa inamelemeta, inakaa vizuri, sio? Usipopalilia utoe magugu, sababu magugu haya hafanyi kazi yoyote, atamea tu, hakuna kazi ya kufanya.
Usipopalilia ile magugu itaanza kufunikwa na ile magugu, sio? Huo mti wakati wa matunda ukifika utazaa nini? Otomondi.
Ama itashaa.
Ama utapata, sio? Kumaanisha hivi, kuna watu ambao wako na ukweli, wako na injili kamilifu, lakini hawafanyi kazi ya kupalilia kuondoa magugu. Ukweli wako nao ni mchanga mzuri, lakini hawaondoi hii miiba hii. Hii mambo ya magugu haya. Hiyo magugu ni nini? Ya kwanza, udanganyifu wa nini?
Wa mali.
Wa mali. Ya pili, shughuli za nini? Unajua, sikizeni vizuri. Hii upuuzi ya kusema ya kwamba kanisani siku sababu nilikuwa na shughuli, hiyo ndio shughuli ya shetani sasa hivi. Hello? Na Eva nilikuwa nasema siku nyingine pastor akawapata wanajishughulikia na wanajisaidia. Ni vizuri mjisaidia. Hapana, anafaa kuambie hiyo ni nini hiyo? Hiyo ni miiba ya shetani inameza kitu gani?
Mbegu.
Mbegu. Hello? Okay. Endelea, ya pili, ya tatu ya samani.
Na tamaa za mambo mengine zikiingia,
Na tamaa za mambo mengine zikiingia.
Huisonga lile neno.
Kwa hivyo neno lipo halipo?
Lipo.
Lipo halipo?
Lipo.
Anajua ukweli hajui?
Anajua.
Anajua. Ako nayo hana? Ako nayo, sio? Ni nini tatizo? Hapalilia aondoe nini? Aondoa haya magugu na miiba. So miiba inamea, inaanza kukula rutuba ya nini? Ya chakula. Sasa Ellen White anatuambia ujumbe huu. Sikizeni vizuri. The gospel seed often falls among thorn and noxious seed, noxious weeds. Kwamba mbegu ya injili wakati mwingine inaanguka mahali kuna miba na nini? Na magugu yenye sumu. And if there is not a moral transformation in the human heart, na kama hakuna mbadiliko wa moyo wa binadamu. Sasa sikizeni, hii magugu hii na miba ni kitu gani? If old what? Habits. Tabia za kitambo na tabia practices za kitambo and the former life of sin, na maisha ya kitambo, are not left behind. Kwa hivyo kazi ile ya kuchimbua chimbua kuondoa kenagwa ni nini anamaanisha? Ni kurekebisha tabia zipi? Za kitambo. Kurekebisha practice za nini? Za kitambo. So wangapi ambao tupo kanisani Edison tuna bet? Yeah? Tuko hapa lakini tuna bet. Hizo ni tabia za kitambo. Hiyo ni miiba hiyo. Itameza ile neno, hiyo neno ambayo kuna kidogo, itameza, itaondoa hiyo. Okay? Ni wangapi ambao tupo kanisani kabisa kabisa, lakini tabia ya masengenyo hatujaiondoa, ipo kwenye maisha yetu. Hiyo ni hiyo miiba, hatujaipalia tuiondoe, hatujaivuta. Wangapi ambao tupo kanisani kabisa, hatujajifunza jinsi hata ya kula taratibu, ya kula kwenye njia ya afya, unakula tu kama mtu yeyote yule. Nimo mai. Uchakonya uli nyama ukuwata. Uli nuko kusa. Okay? So ni wangapi ambao tuko kanisani lakini kama tulipenda wanawake bado tunaendelea hivyo hivyo? Hiyo ni hiyo miiba hatujaing'oa. Haimaanishi hauna ineno, tomaitingana nori maete nori buate. But haujafanya kazi ya nini? Ya kupalili.
Ya kupalilia.
Sasa cha kushangaza, sikizeni vizuri hapa. Cha kushangaza ni hii hapa. Kuna kitu nilichopata hapa. Hii hapa, sikizeni vizuri hapa. Hii ilinifurahisha. Kwa nini? Sikizeni hapa. Kwamba neema inaweza kuwa katika moyo wakati ambapo kila wakati huo moyo unapaliliwa. Hii sentence imenifurahisha. Kwa Kiingereza nasema hivi: Grace can thrive only in the heart that is being constantly, constantly. Kumaanisha hakuna wakati utasema kwamba nimemaliza kufanya kazi ya kupalilia shamba yangu. Niwapatie mfano. Kuna hii shamba ambayo tumepanda kitunguu. Wale ambao mmekuwa mkipanda kitunguu. Evelyn, hiyo shamba umepalilia mara ngapi? Mara tatu. Hiyo shamba nyinyi na Murang'a mmeishughulikia sawa sawa, sio? Sasa hii mlipokuwa mnapanda, kimogi kinao hiyo kimwendoje? Kimogi ilikuwa mingi sana. Kumaanisha hivi, Magugu hayafanyi kazi kumea, hiyo yanameaga tu. Lakini neema lazima upalilie kila. Sasa sikizeni vizuri, kwa maana leo umeokoka, leo Bwana asifiwe Evelyn, leo nahubiri, haimaanishi itakuwa hivyo milele. Usipotoa magugu yatamea yenyewe, yapo yanangoja tu kumea. Hello? Hello Job, si umeacha kunywa pombe? Yaani hiyo lazima uipalilie. Usipopalilia utarudi pale pale taratibu, natural. Yaani hiyo kuna kazi hapo, ni natural tu. Hello? Kwa sababu neema inahitaji pale nini? Ipaliliwe. Lakini sikizeni hapa vizuri. Sasa sikizeni hapa. Angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. The thorns of sin will grow in any aha. Yaani miiba ya dhambi itamea katika kila aina ya mchanga yoyote. Iwe mawe itamea. Iwe ni mchanga ambayo imeyobweli itamea. Na hapo kuubweli umeweka mbegu nzuri. Si ndio? Hapo ndio umeweka managu. Magugu itamea kwa ubweli. Eh? Hapo kwanza hapo ndo inakimbia kuliko nini? Kuliko zaka. Sio? Kwa hivyo lazima ufanye kazi ya kupalilia. So lazima ufanye kazi ya kupalilia kila wakati na jihudhurishe mahali ambapo inapaliliwa. Sasa angalia hapa. So leo umeingia kanisani ni vizuri. Next week usiingie. Uko kule nje kama mwenzetu uko kule nje. Uko shughuli zako tu pale. Utarudi kulewa tu. Na sasa nimekulaani. Okay? Hisi hapana, nawaambia fact. Kama ulikuwa likembi na upalilie Ukristo ambao umekuokoa umekutoa, utarudi pale pale. Hello? Utarudi pale pale. Kama ulikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda tabia fulani mbaya na Mungu amekuokoa umetoka pale na haupalilii hiyo neema, utarudi wapi? Pale pale. Inameaga yenyewe, haifanyagi kazi yeyote. Nani ambaye wana magugu ikifanya kazi ya kumea? Yaani mvua ikishaanguka tu hivi, pu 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 pu. Na unasikia nyambia sana makani nang'ang'ana neli kwa ninga ngang neli mruka ndimbu hapa. Yes, kumbe tunajua. Yeah, I may unamwaga mpaka round up. Mara ngapi? Unamwaga sawa sawa round up. Nikipanda mahindi last year, kuna jamaa mmoja akaniambia, wewe ukishalima mwaga round up juu. Nikalima mpaka round up nikamwaga baada nimelima, lakini nyasi iko hivi. Kumaanishaje? Dhambi hawezi zuia kama unakaa tu. Lazima ufanye kazi ya constantly kuangalia moyo wako, kuupalilia. Kwani ni mara ngapi ambao angalia hapo umeokoka unapata dhambi fulani inaingia kwa akili, inabidi unaambia Mungu nisaidie nisianguke kwenye majaribu. Mara ngapi unafikiria? Hebu angalia hapa kwa mfano, niulize wanaume ambao tuko hapa ndani. Mzee Joel, Makori, Edson, kwani haujawahi tembea kwa barabara ukaangalia msichana unasema, ah, nasi yako mzuri, sio? Huwezi fikiria? Nao hiyo ni magugu yanataka kufanya nini? Kumea. At that moment ndio naambia Mungu shika nini? Shika mawazo yangu. Hiyo ndio kupalilia nini? Neema. Wakati wowote ambapo uko kwenye hali ambayo wewe ni Mkristo, lazima kila wakati ukuwe ukiangalia kwamba kuna magugu yanataka kufanya nini? Kuchomoka. Bwana yashikilie. Wakati ambapo labda hasira inataka kuingia, unachokorwa kabisa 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 kabisa, ndiposa uonyeshe kwamba wewe ni binadamu. Unaambia Bwana, nikumbushe kunyamaza, nifundishe nisilipishe nini? Kisasi. Nani yule alikuwa ananiambia? Nafikiria ni rafiki yangu mmoja nikizima hapa. Ni Mnandi. Akaniambia ya kwamba wamechokorwa sana mpaka kiwango ya kwamba siku moja mke wake akakasirika mpaka akatusi mtu. Yaani akamwambia mke wangu, sijawahi ona unyama ambao umeudhihirisha. Tufunge tuombe wiki mzima. Sijawahi ona hii. Hello? Kumaanisha hivi, watu watawaongea, watu watawaongea ndiposa nini me? Magugu. Kwa hivyo huo ndio tunaangalia, lingane liko rutueria, hili la kuchokoza ubinadamu fanya nini? Uonekane. So unaposikia watu wanashinda kuongea matope matope hapo nje. Unasikia sijui mmetoa nyoka hapa mbele, sijui nini nini mtambi. Huo hiyo ni shetani anarusha makusudi. Nini tokee? Nini tokee? Kuna wakati mama alikuwa ananiambia hapa, njengo basomerane, kama nje na bualira genda basomere. Kwa nini? Because usipokuwa careful, shetani ataingisha huyu kwa dhambi.
Na wewe pia kuingisha kwa dhambi, kwa dhambi yao. So unajifunza kwamba Mungu nisaidie nipime maneno yangu. Acha niwaambie, yani kama si neema ya Kristo, kuna baadhi ya watu hapo tungekuwa tumeshakimbisha polisi tayari. Waeleze jinsi ambavyo tuko wachawi labda, ama jinsi ambavyo tuko watu wa shetani, waeleze vizuri. Lakini angalia, nikorago higo. Tena hapo nimekuwa wapi? Hapo nimekuwa wapi sasa? Evelyn ameongelewa na huyo, amempeleka kwa Mugambi, alafu umekuwa wapi sasa? Okay. Tuachane na hiyo maneno mengi, tuendelee mbele hapa. Alafu nasema hivi kwamba thorns of sin will grow in any soil, kwamba miiba ya dhambi itamea mahali popote. Alafu anasema hivi, they need no what? Yaani hauhitaji kupanda hiyo, hiyo iko natural. Sema natural. Hiyo iko natural. Alafu akimalizia anasema hivi, the prayers and thorns are always what? Are always what? Ready to spring up. Kwamba miiba na michongoma all the time iko tayari kufanya nini? Kuchomoka. Alafu anamaliza kusema kwamba and the work of purification must advance what? Continually. Sasa huu Ukristo wa Jumamosi tuache jamani. Huu Ukristo wa siku moja kwa wiki tuache jamani. Lazima constantly uangalie moyo wako. Mungu nisaidie jamani. Nisaidie nisije nikaanguka kwenye nini? Kwenye majaribu. Nisaidie miiba isionekane. Nisaidie miiba isimeze lile neno nalolijua. Okay? Alafu akimalizia anasema if the heart is not kept what? Under control of God. If the Holy Spirit does not work unceasingly to refine and ennoble the character, the whole what? Edison hapa na kina nani? Job, angalieni hapa. All habits will do what? Will do what? Will do. Mmoja kusoma. All habits will do what? Reveal themselves in what? In life. Wangapi ambao tumeacha dhambi, maisha ya dhambi mbaya kabisa kule nyuma? Wangapi tumeiacha? Wangapi tumeiacha? Hamjaacha dhambi? Mliacha, sio? Ni mwalenga makemi mkatiga, abatumani mkatiga, sio? Ndio maana mko hapa ndani, si kweli? Na usipofanya kazi ya kuconstantly kutengeneza moyo, kupalilia, ile tabia ya kitambo itajidhihirisha tena katika maisha ya hii. Sasa sikizeni makuli. Na ndio maana watu ambao mlikuwa mmeokoka, mlipotoka Kisii na mkakuja huku ndani kuchoma makaa, hamkuenda kanisani kupalilia, sio? Mkaingia wapi? Mkaingia shambani. Si ni kweli? Makaa ndani. Baada ya hapo ukajipata kwa Masai. Baada ya hapo ukajipata kwa Robina, unaingia usiku. Ama sio hiyo? Kwa hiyo. Ama sio hiyo? Ama nimeongea uongo. Unapata labda unapata mzee wangu Joel, mzee wangu tuseme Joel. Joel alikuwa mhubiri, akikupatia historia yake, alikuwa mwanandi prophecy kale sana. Alipoingia hapa ndani akaiba kupalilia. Akaiba kuangalia moyo wake. Baada ya hapo ukajipata unabeba mayai na kasukari kwenda kwa Evelyn jiwe. Kali Evelyn wewe Evelyn mngao. Kwa sababu ya kusahau kupalilia. Kwa hivyo Ukristo ni Ukristo wa kila wakati, kufanya kazi ya kupalilia, kuambia Mungu, hebu nionyeshe mahali yule adui wangu wa kitambo anataka kuchomokea, nifanye nini? Ning'oe. Mimi ninamaliza. Nikimaliza sentence hii nasema Luke mwenyewe akizungumzia haya anasema hii miiba ni mashughuli na mahangaiko ya kila siku, ni utajiri, ni anasa za maisha zinazofanya neno imezwe, neno lisikue katika maisha. Angalia hapa, the soul ceases to draw nourishment from Christ. Moyo unakoma kutoa madini kwa Kristo. Nukuu ya mwisho tuombe. Hii nukuu ndio ambayo ninafikiria ni ya muhimu pia. Whether ni tajiri, whether ni maskini, hakuna yeyote anayeepukana na mambo yanayoitwa miiba ya maisha. Hamna yeyote. Katika njia, katika hali ya mambo ya tamaa ya pesa, tajiri, maskini wote wako kwenye shida moja. Angalia hapo. Nataka uniambie wewe kwenye kategori gani, sawa? Anasema hivi, no class is free from temptation to worldly what? Care. Kwamba hakuna darasa lolote Au mimi ni tajiri, mimi ni middle class, mimi ni lower class. Hakuna daraja lolote ambalo linaweza epukana na majaribu ya mahangaiko ya nini? Ya maisha. Sasa sikiza. To the poor, kwa masikini. To the poor, kwa masikini. Toil and deprivation and fear of want bring perplexity. Kwa mtu ambaye ni masikini, kung'ang'ana, si ndio toil? Kujinyima inamleteaga uoga na inamletea kizuizi na mzigo. Kwa hivyo wewe ambaye ni maskini, kinachokusumbua sana ni kuhangaika na kusumbuka kwenye kufanya kazi, sio? Inakufanya unakuwa na uoga na kuwa na mzigo. Na tajiri, to the rich, yule ambaye ni tajiri, come fear of what? Loss and a multitude of what? Anxious care. Na ndio maana wako na insurance ya gari, wako na insurance ya nyumba, wako na insurance mpaka life what? Wako na mpaka shisha, sio? Wangapi ambao wako na shisha hapa? Hamuijui, sio?
Eh.
Lakini tajiri ako na uoga wa kila aina, anaogopa kupoteza, ndio maana ako na insurance, au sio? Wewe unapoteza kitu gani? Ndio kutukuta. Ndio kwa kutukuta. Hauna stress kama hiyo, sio? Wewe uoga wako ni gani? The fear of perplexity na mzigo. Wewe unaogopa mzigo na kupata mambo ya kusumbuka kufanya kazi. Hiyo ndio unaogopa pekee yake. Kwa hivyo bado uko na shida pia wewe. Kwa hivyo unahangaika tu, unahangaika tu. Ni mahangaiko unayakimbisha. Na tajiri huku pia hayo hayo mahangaiko kupitia njia nyingi.
Nyingine.
Yeye anaogopa kupoteza. Anaangalia niko na gari fulani yangu, nitaweza poteza. Hiyo ndio anaogopa hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi, hakuna darasa lolote la binadamu ambaye anaweza epuka mahangaiko ya nini? Ya dunia hii. Kwa hivyo kila mmoja anafaa aangalie mahangaiko yasije yakamfanya asipate nini? Neno kukaa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo tusisahau kwamba kila wakati lazima tupalilie shamba letu la moyo, neno likuwe ndani ya moyo, kwa sababu mahangaiko yapo kwa kila mtu. Ipo katika njia tofauti. Nafikiria ninapomalizia wiki hii, ni wiki hii? No, should be last week. No, ni wiki hii ama last week? I think last week. Kuna mwanamke mmoja nafikiria alikuwa mfuasi wa Ruto. Sikumbuki jina lake, but najua kwenye akili yangu alikuwa ni mfuasi wa Ruto na ameolewa na mtu ambaye anaitwa Murathe. So alikuwa sijui amefukuzwa kutoka kwa nyumba yake na bwana yake, walikuwa wamepeana divorce. Akaona pesa zake mwanawake, bwana yake ana pesa na yeye akona pesa zake. So walipokuwa wameenda kotini, mwanamke akapatiwa koti ikamwambia ya kwamba ako na haki ya kwenda kwa nyumba yake kwa sababu ni nyumba yake na asizuiwe kuingia. So yeye akaenda kule na barua ya koti na akaweka kamera. Sasa yeye anaambia hii ni nyumba yangu niliyoijenga, hamwezi ingia mkanifukuza. Wanapoendelea kuendelea kugombana gombana hapo, jamaa mwingine naye akaingia na hizo magari kubwa maprado. Wi anakuja hapa. Akaingia kwa anataka kutoa bunduki ampige risasi. Jamaa kule chini akaandika hivi kwamba being poor is hard, being rich is hard, choose your hard. Kumaanisha kwa Kiswahili, kukuwa tajiri ni nini? Ni kazi ngumu. Na kuwa masikini ni kazi ngumu. Chagua ugumu wako ni upi. Kumaanisha hivi, tajiri ako na shida zake zinafanya nini? Na masikini ako na zake. Kumaanisha hivi, hamna yeyote anayeweza kuepuka miiba ya maisha. Lazima constantly tufanye kazi ya kuondoa nini?
Magugu.
Magugu kwenye maisha yetu. Mungu awabariki.
Amen.
Nani ambaye ako na swali au comment? Nani ako na comment ama swali?